Basi mpenzi mtazamaji wa Star TV, kipekee naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha Tumsifu, Amka Tumsifu. Na katika kipindi hiki basi tunaendeleza kipindi chetu kidogo ndani ya kipindi hiki cha Amka Tumsifu, tukielezea tofauti ya dini na ufalme wa mbinguni. Na utakuwa nami basi Dr. Godwin Gunewe kukuletea basi kipindi hiki. Na kabla basi hatujaingia kwa ajili ya kujifunza kile ambacho tumekusudia tujifunze leo, leo tunaingia kwenye episode au sehemu ya 10 ya tofauti ya dini na ufalme. Na kwa wale ambao wanafuatilia vipindi hivi, nafikiri mtakumbuka kwamba tulianza na sehemu ya kwanza, tukaja sehemu ya pili, mpaka tukaja sehemu ya 9, na leo tunaingia sehemu ya 10. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufuatilia kipindi hiki cha tofauti ya dini na ufalme katika Amka Tumsifu, basi naomba uweze kufuatilia YouTube, vipindi hivyo vipo, na utakachofanya ni kwenda YouTube katika akaunti ya Star TV, utaandika tofauti, usiandike utofauti, andika tofauti ya dini na ufalme. Basi italeta vipindi vyote na utaanza kuchagua kimoja, vimewekwa namba kimoja mpaka hiki cha leo cha 10. Kwa hiyo naomba usikose kufuatilia, na pia kwa wale ambao labda sehemu nyingine hakuna umeme kwenye TV zao, basi unaweza ukafuatilia live katika YouTube, maana kipindi hiki pia kinarushwa live YouTube. Kwa hiyo naomba pia ufuatilie. Lakini pia katika kujifunza ufalme, ufalme ni elimu pana, ni elimu ya nchi. Kwa hiyo hatuwezi kukava maeneo yote katika TV muda huu, muda wa lisali moja au masaa mawili. Ndio maana ni nzuri kwa wewe uliye raia ufalme ambao una kiu ya kujua nchi yako, nchi ambayo ilikusudiwa, ufalme ambao ulikusudiwa kwa ajili ya kuja kutawala hii dunia. Basi naomba uweze kujifunza kwa upana kupitia hata vitabu ambavyo nimeandika. Vitabu hivi viko vingi, lakini unaweza kuanza kwa vitabu vya kuanzia vitabu 6. Cha kwanza kinaitwa Ujue Ufalme wa Yahweh Elohim, kitabu ambacho kimefafanua kwa upana sana jinsi ufalme ulivyoanza, ufalme ulivyopinduliwa na mambo mengi. Kitabu hiki ni kubwa, kina peji zaidi ya 280, kitakupa kwa upana sana elimu ya ufalme. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Jinsi Dunia Ilivyodanganywa, Mama wa Makaba na Mnyama Mwekundu. Kimezungumzia jinsi gani ambavyo wapi dunia, kwa nini, namna ambavyo dunia ilivyodanganywa, nani alihusika kwa ajili ya kuidanganya dunia. Unaona dunia mpaka leo haina maisha, na hata injili ya ufalme ilikuwa imepotea kabisa. Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Sheria za Ufalme, kinazungumzia bali sheria nzima za ufalme, mfumo unavyotenda kazi wa kisheria ndani ya ufalme. Lakini kitabu kingine kinaitwa Ijue Habari Njema ya Ufalme, Injili ya Kweli Iliyopotea Tangu Karne ya Pili. Lakini kitabu kingine kinaitwa Jinsi Ufalme Unavyotafsiri. Nimetafsiri dhana mbalimbali kwa mtazamo wa ufalme, eklesia, Mungu na maneno mengine mengi ambayo watu wa dini wameyapotosha hata kupoteza ile kusudio au lile kusudi zima au kile kini kilichokusudiwa cha yale maneno. Lakini pia kipo tena kitabu kingine kinaitwa sheria, jinsi dunia ilivyo, sheria za samani. Kitabu kingine kinaitwa Jinsi Ufalme Unavyotafsiri sehemu ya pili. Kwa hiyo viko package kama vitabu 6, itakusaidia kwa haraka haraka kukupa angalau overview nzima ya ufalme kwa kuanzia. Lakini pia usikose katiba ya ufalme toleo ambao maarufu kama Biblia toleo maalum tumelitafsiri kwa lugha kutoka katika lugha za asili Kiebrania na Kigiriki. Hii toleo la ufalme lina tafsiri nzuri sahihi ambayo itakusaidia kupata kile ambacho serikali ya mbinguni ilikusudiwa. Hapo mbele nitakufafanulia kwa nini Biblia nyingi ambazo zina makosa na haya makosa yalitokea wapi. Kwa hiyo naomba basi usikose kufuatana nami, lakini pia ukihitaji pia ufafanuzi mafundisho mbalimbali kuhusu ufalme wa Yahweh Elohim, basi unaweza ukajaribu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, nimetoa linki mbalimbali. Lakini kwa wale ambao wanataka kukutana nami live, pia tuna group letu la WhatsApp ambalo tunajifunza elimu hii ya ufalme kupitia Zoom meeting. Kwa hiyo unaweza basi ukajaribu kuweza kunitafuta kwa namba ya kwangu binafsi ili tuweze kuweza kukuunga kwenye hilo group, ili basi kila wakati ambao tumepanga kutakuwa na mafundisho tunatumia kwa njia ya Zoom meeting.
Kwa hiyo tunaongea kule, utaweza kuuliza maswali kwa upana sana. Na ili kuweza kunipata kwa namba yangu binafsi kwa ajili ya kupata vitabu, vitabu hivi havipo kwenye mabookshop, wala Biblia hizi haipo kwenye mabookshop. Biblia hizi unazipata kutoka moja, Biblia hii pamoja na vitabu vyote unavipata moja kwa moja kutoka kwangu na unatumiwa. Vitabu tumetuma sehemu nyingi, mikoa yote watu wametumiwa, lakini mpaka Marekani watu wamepata vitabu vyetu mpaka saizi wanavitumia, wanasoma watu wengi tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, piga simu kwa namba 07 62 60 94 68, 0762 60 94 68 mwisho. Hii namba utanipata mimi moja kwa moja na nitakupa maelekezo yote ambayo utahitaji kwa ajili ya kuweza kujifunza elimu ya ufalme. Na utakapouliza pia maswali, uliza kwa habari ya ufalme peke yake, usiulize habari ya mafundisho ya dini na madhehebu, kwa sababu mimi sikutumwa kwa ajili ya dini na madhehebu, nimetumwa kwa ajili ya kutangaza serikali au ufalme wa serikali ya mbinguni, kwa sababu hiki ndio kipindi chake. Basi naomba nikushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako katika kile ambacho nimekielezea mahali hapa. Leo tunaingia katika episode ya 10, tofauti ya dini na ufalme. Kabla hatujaingia katika kufafanua kile ambacho tumekikusudia leo, na leo tunakwenda kuzungumzia kwa habari ya jinsi ufalme ulivyorejeshwa. Wiki iliyopita katika episode ya 9 tulizungumzia jinsi mpango wa kurejesha ufalme. Leo tunafafanua namna ambavyo ufalme ulivyorejesha, jinsi wale wenye nguvu watawala wafalme watatu ambao walipoamua mmoja wao kuja kuvaa mwili kwa ajili ya kuja duniani kwa ajili ya kuweza kurejesha ufalme. Sasa kabla basi hatujafafanua kwa upana, kwa haraka haraka tu kwanza naomba nifafanue vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya kuweza kuelewa vitu mbalimbali kuhusiana na elimu ya ufalme. Cha kwanza, lazima ufahamu kwamba matatizo mengi yanayoikumba dunia, umaskini, hali ngumu, maisha magumu, ugomvi, vurugu, vita na vitu vyote ni kwa sababu ya maisha yaliyo nje ya ufalme. Kumbuka kabisa kwamba miaka 2000 iliyopita Mfalme Yesu alikuja kwa ajili ya kurejesha ufalme, akatoa elimu ya ufalme kwa upana, habari ya nchi yake, akaitangaza nchi yake, na pia mwisho akalipa gharama ya kosa lile la uhaini ambalo lilifanywa na Adamu na Hawa, ambalo kosa la uhaini adhabu yake ni mauti. Kwa hiyo Mfalme Yesu akalipa ile gharama na kurejesha tena maisha ya ufalme duniani. Lakini karne ya pili, Warumi wakaanzisha dini ya Ukristo na pia wakaipoteza kabisa ile injili ya ufalme. Kwa injili ikapotea duniani kuanzia karne ya pili. Karne ya pili mpaka karne tulionayo hii, miaka yote katikati hapo, watu wengi, watumishi wengi walikuwa wanahubiri habari za Yesu, walikuwa wanahubiri habari za miujiza. Kwa hiyo walikuwa hawajahubiri habari za nchi. Lakini mpango wa Mfalme Yesu ni habari njema ya ufalme wake. Na ndio maana hata yeye mwenyewe hakuwahi kujitangaza yeye mwenyewe, wala hakuwahi kutangaza kazi alizofanya ambazo wengi wanaita miujiza. Ndio maana wengi aliwaponya, aliwakataza wasitangaze, kwa sababu kile sio kiini. Kiini ni watu kujua serikali, ufalme unavyotenda kazi. Yale ni matokeo tu madogo ndani ya ufalme. Na Mfalme Yesu pia alitangaza sana habari ya nchi yake zaidi, ila yeye mwenyewe hakujitangaza. Yeye mwenyewe alijiita, anasema mimi ni mlango wa kondoo, yani yeye ni boda ya kuingilia kwenye nchi yake. Kwa hiyo watu, yeye ndio njia ya kuingilia kwenye maisha ya ufalme, kwenye nchi yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe alitangaza habari ya nchi yake, hakujitangaza yeye mwenyewe. Lakini kuanzia karne ya pili watu wakaanza kutangaza habari za Yesu, habari za miujiza na vitu vingine ambavyo sio kwa asili, sio injili ya ufalme au habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme, mnatangaza nchi. Ndani ya nchi ndio kuna maisha. Maisha yako kwa mtu personally, maisha yako ndani ya nchi. Kwa unapoitangaza nchi, ndani ya nchi ndio kunakuwa na maisha, na watu wanapoingia kwenye nchi wanakuta maisha, wanakuta pia mtawala ambaye ni Mfalme Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana yeye mwenyewe hakutaka watu waishie kwa waingie kwanza ndani ya nchi, ndio watapata ile kuona ile mpango mzima na ule uweza wa Mfalme Yesu, kwa sababu uweza wa mfalme na ukuu wake, utukufu wake unauona unapoingia ndani ya nchi yake, maana utakutana na maisha ya tofauti katika maisha yale ndio yanayoashiria ule uweza wake. Kwa ndio maana unaona kabisa kwamba tangia karne ya pili dini na madhehebu zimefungia watu wengi sana wasiujue ufalme. Kwa hiyo injili hii ya ufalme ikapotea kuanzia karne ya pili na mpaka karne hii. Katikati wote wahubiri wamefundisha, wamehubiri dunia nzima, lakini hawakuwahi kuijua habari njema ya ufalme. Kwa hiyo shida unazoziona duniani, matatizo unayoyaona, hali ngumu inatokana na kuwepo kwa dini na madhehebu, kwa sababu hakuna ile habari njema ya ufalme, ile serikali ya mbinguni kwa utimilifu wake haijatenda kazi. Watu wanalitaja tu jina la mfalme, kwa hiyo wanafanya matendo makuu kwa jina la mfalme, lakini serikali yake hawajairuhusu, kwa sababu serikali yake haitendi kazi kwenye dini wala madhehebu. Serikali ya ufalme inatenda kazi kwenye ufalme wake. Maanake pale watu wanapopata ile kingdom mentality, mtazamo wa ufalme, ndio utaona serikali inaanza kurudisha sasa ile plani au mipango yake yote inatenda kazi. Ndio maana mitume wanafunzi wale kwanza, raia wa ufalme wa kwanza kina Petro walipotaka walimwambia mfalme Yesu, tunaomba tufundishe jinsi ya kupeleka petition. Wametafsiri kama kusali, lakini ni kupeleka petition. Mfalme Yesu akamwambia, pelekeni petition kwa namna hii. Utasema kwanza lazima mjue kabisa kwamba baba yetu yuko mbinguni. Kwa hiyo wale wote wanaotakiwa kupeleka petition wanapaswa kujua kwamba petition inapelekwa kwa baba yao. Kwa hiyo mtu ambaye si raia wa ufalme hana haki kisheria kupeleka petition kule serikali ya mbinguni. Wanasema baba yetu uliye makao makuu, headquarters kule mbinguni, anasema jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ndio umeumba na umefanya kila kitu. Lakini pia anasema ufalme wako uje. Wanasema Bwana Yesu alitufundisha hapa, ufalme wako uje duniani. Maanake ufalme unapokuja, serikali ya kifalme ikija, anasema ndio matakwa ya Baba mbinguni yanatenda kazi. Anasema mapenzi yako ndio yanatimizwa. Mapenzi maanake ni mipango, plan za kimbinguni zile zilizokusudiwa kwenye maisha ya dunia yote inashuka, kwa sababu kile chombo kilichokusudiwa cha kifalme kinashuka, na ndio mipango yake inatenda kazi, kwa sababu chombo pekee ambacho mfalme anakitumia kuweza kufanya kazi katika utawala wake au katika nchi yake ni ufalme, sio dini wala dhehebu. Kwa hiyo ufalme ukishuka, mipango yake, matakwa yake, plani zake zinakamilika duniani. Plani zikikamilika, maanake dunia inakuwa kama mbinguni. Unaona? Maanake mbinguni hakuna umaskini, duniani hakuwezi kuwa na umaskini. Mbinguni hakuna uchawi, duniani hakuwezi kuwa na uchawi. Mbinguni hakuna uharibifu wote na duniani hakutaki kuwa. Lakini ni pale ambapo serikali ya mbinguni inapoweza kushuka kwa utimilifu. Watu wamelitaja jina la Yesu sana, wamelifundisha, wamelitangaza, lakini mpango wake ni nchi yake, kutangaza nchi yake, kwa sababu mfalme Yesu yeye ni mfalme, anataka watu wake waijue nchi yake. Wakiingia ndani ndio wanamkuta yeye kama mfalme. Wajue kwanza habari njema ya nchi yake, mambo mazuri yaliyo kwenye nchi yake, ndio focus yake hasa. Kwa hiyo ufalme unaposhuka mipango inatimia. Sasa leo ufalme bado haujatenda kazi duniani, ndio maana unaona kuna umaskini, dhiki, hali ngumu, matatizo ya kila aina yameikumba dunia kwa sababu ya ule ufalme haujasambaa. Dini ndo na madhehebu zimesambaa, kwa sababu dini na madhehebu ni tofauti na ufalme. Dini zote zikiondoka na madhehebu yake, ufalme ukashuka, ndio unaweza kuona dunia inakuwa kama mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa matatizo yote unayoona ni kwa sababu serikali ya mbinguni haijawekeza mipango yake halisi, kwa sababu injili ya ufalme bado haijahubiriwa kwa ukamilifu. Wamehubiri vitu vingine tofauti. Na mzee wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, ukikosea plani zake alizokusudia, kila kitu unaona kabisa kinakuwa hakiendi sawa. Kwa hiyo dunia ina matokeo duni na hali ngumu, ina umaskini, watu wana hali ngumu, watu wana dini lakini wanateseka, vita, chuki, ugomvi, umaskini. Watu wanaishia tu kununua magari na kuona kama vile majumba ndio utajiri, lakini maisha ya ufalme yani ni maisha mazito makubwa yalikusudiwa zaidi ya hivyo vitu unavyofikiria, kwa sababu nyumba na magari ni kitu kidogo sana kwa ufalme. Ufalme una maisha zaidi ya hiko kitu, lakini leo unaona kwa sababu watu wanaona kama magari na nyumba ndio vitu kama vyenye thamani au vyenye maisha, kumbe maisha ni zaidi ya hivyo vitu. Maisha ya ufalme ni makubwa. Mfalme anaishi kwenye maisha yenye uzito, yenye ujazo, lakini mpaka leo hayo maisha hatujayaona, kwa sababu dini na madhehebu ndio kikwazo halisi kinachozuia haya maisha ya upekee ya ufalme kutokea. Mpaka tutakapofuta hizi dini na madhehebu, ndio sasa mipango ya serikali ya mbinguni, ufalme wake ukishuka, ndio tutakaweza kuona matokeo makubwa sana. Kwa hiyo hata walimu wengi wamefundisha, hawa motivational speakers wamefundisha kuhusiana na maisha, utatuzi wa maisha. Wengine wamefundisha jinsi ya kuwa na ndoa njema, wengine wamefundisha jinsi ya kufanya mahusiano yako ya dumu, wengine wamefundisha jinsi ya kuwa tajiri. Lakini hivi vyote haviwezi kusaidia dunia na haitoka kusaidia dunia, kwa sababu dunia haitibiwi kwa mafundisho ya vifungu vifungu. Haiwezi kutibiwa, na ndio maana hiyo sio tiba. Hata walimu wafundishe, wachungaji, wainjilisti wafundishe, manabii wafundishe, walimu hawa wa elimu mbalimbali za maisha wafundishe, bado hawawezi kuleta suluhisho, kwa sababu moja ya msingi. Ufalme wa mbinguni wakati wanaiumba dunia walikusudia dunia itende kazi kwa mfumo. Yaani mfumo ule wa kifalme ukija, ndio wenyewe mfumo ule wa nchi, wa serikali ya kifalme ndio unaotibu kila jambo. Mambo hayatibiwi kwa kufundisha jambo moja moja, kwa sababu maisha ni jumla ya vitu vingi. Huwezi ukafundisha kipengele kipengele, haiwezekani. Ila kuna mfumo ukija ule, vitu vyote vinatibiwa, mahusiano yanakaa sawa, watu hawagombani, utajiri unakuwa kama ni kitu cha kawaida, kila kitu kinarudi sehemu yake. Maana yake ni kwamba tiba pekee ya dunia ni kurejesha elimu ya ufalme, injili ya ufalme irudi duniani. Ikishahubiriwa watu wakaujua, wakaondoa mitazamo ya dini na madhehebu, wakaujua ule ufalme. Wakiujua ule ufalme kwa utimilifu wake, vile vitu vyote vinajirudisha kawaida, kwa sababu ndio mfumo ulikusudiwa. Wakati wenye nguvu watatu, Yahweh Elohim, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wanaiumba dunia, wanamuumba pia na mtoto wao jamii ya Adam, walikusudia atawale katika mfumo wa kifalme. Kwa hii system, serikali inapotenda kazi duniani ndio yenyewe inazuia, inakuwa tiba ya kila jambo. Kwa hiyo kinachotibu mpaka hii system ya ufalme inaposhuka duniani ndio inaanza kutatua jambo moja, inatatua mambo yote kwa pamoja. Kwa hiyo dunia, matatizo ya dunia hayatatuliwi kwa kufundisha vitu vipengele pengele kama wanaofundisha wachungaji, walimu leo. Hii haitaweza kukaa na kuweza kuleta matokeo. Na ndio maana unaona mpaka leo matatizo duniani yanazidi kuwa makubwa, kwa sababu tiba ya dunia inaposhuka, system yenyewe ya kiufalme ndio inayoweza kutatua automatically, yani inatatua yenyewe kitu kimoja cha moja kinatatulika. Mwanadamu anahitaji kuwa na ile essence, ile kingdom mentality, mtazamo wa ufalme. Ule mtazamo wa ufalme kwa kila mwanadamu ndio unaanza serikali ya mbinguni inarudisha ile mipango yake, kila kitu kinaanza kujitengeneza chenyewe automatically. Kwa hiyo sio hii kwa kufundisha. Ndio maana unaona watu wanafundishwa habari ya utajiri, lakini mpaka leo utajiri kwao unakuwa ni ngumu. Watu wanafundishwa habari za ndoa, lakini bado mahusiano yanakuwa magumu, kwa sababu hiyo sio tiba. Tiba ni kurejesha serikali. Tunachohitaji, what we need is kingdom government from heaven. Serikali ya ufalme ikishuka, watu wakaondoa mitazamo ya kidini, wakaingiza kingdom mentality, mtazamo wa ufalme, kila kitu kinabadilika, na utaona mfumo ule, maisha na change, na dunia inabadilika kuwa kama mbinguni. Ndio maana mfumo wa ufalme wa mbinguni ndio tiba ya kila kitu, na ndio maana watoto wote wa ufalme duniani, ni vema mfahamu kabisa kwamba suluhisho liko mikononi mwetu. Sisi ndo tuna suluhisho la kuweza kuanza kuifundisha hii habari njema ya ufalme, na saizi hii habari njema ilipewa password, saizi imerejeshwa nyakati za mwisho sasa, ili kwa ajili ya kuja kumleta mfalme Yesu. Ndio maana ukisoma katika ile Mathayo 6:33, Mfalme Yesu anafafanua kitu kizuri hapa. Naomba nitumie toleo la ufalme, wametoa tafsiri nzuri kulikoni kwenye ile Biblia iliyotumiwa na chama cha Biblia. Mathayo 6:33 inasema hivi, lakini kitu cha kwanza kwenye Biblia, chama cha Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme na haki yake na mambo yote mtazidishiwa. Hii tafsiri ni potofu. Kwenye Kigiriki wametumia neno tafuteni, siku wametumia neno ziteite. Ziteite maana yake ni fanya utafiti endelevu kuhusiana na. Kwa hiyo kwenye toleo la ufalme kuna tafsiri nzuri. Ili toleo tumetafsiri sisi watoto wa mfalme Elohim, toleo maalum kwa ajili ya kuweza kufanya watu waweze kuelewa neno au lile lililokusudiwa na baba yao, serikali ya mbinguni iliyokusudiwa duniani. Hebu sikiliza hapa toleo la ufalme katika Mathayo 6:33 inasema, lakini kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote, ziteite, fanyeni utafiti wa kina kuhusu ufalme wa Elohim na mfumo mzima wa sheria katika ufalme huo, yani haki, dikaios na Kigiriki, kwa sababu haya yote yamejumlishwa ndani ya huo ufalme. Unaweza kuona vitu vyote, maisha yote yamejumlishwa ndani ya ufalme. Kwa hiyo Tiba namba moja, tiba ya msingi ni kwanza watu wafanye utafiti juu ya ufalme wa Yahweh Elohim. Wachimbue ufalme upoje, ulianza lini, kusudi lake ni nini, mpango hasa wa serikali ya mbinguni juu ya ufalme wake ni nini. Kwa unaanza kuchimbua kwenye katiba ya ufalme na kwenye vitabu mbalimbali vinavyozungumzia ufalme. Watu waachane na mitazamo ya dini na madhehebu, waingie wachimbue elimu ya ufalme kwa upana. Wakishachimbua wanaanza kuelewa mpango uliokusudiwa. Pia wanadili pia na haki. Neno haki, dikaiosne katika lugha ya Kigreek waliotumia, haki manake ni mfumo mzima wa sheria wa hiyo nchi. Kwenye nchi, unapoijua nchi husika, ukajua mfumo wa sheria unavyotenda kazi, manake lazima ule bata kwenye nchi, kwa sababu vitu vyote viko ndani ya hiyo nchi. Na ndio maana unaweza kuona jinsi gani ambavyo Wachina na mataifa mengine wanakuja Afrika, wanakula malupulupu ya Afrika, kwa sababu cha kwanza wanaistadi kwanza Afrika. Kwa mfano Tanzania, Wachina wanapokuja kuanza kuinvest, kitu cha kwanza wanastadi habari ya nchi kwanza, wanatafuta kuijua nchi ya Tanzania iko East Africa, mfumo wa kiserikali upoje, kidemokrasia vipi, kuhusiana na stability ya kiuchumi, politically iko stable, hakuna vita, hakuna vurugu. Vipi mfumo wa maisha huko hivi, wana study nchi. Wakisha study nchi, alafu wanaangalia mfumo wa sheria. Sasa mfumo wa sheria wa uwekezaji na kuwaje, lazima uwe na kampuni, ufungue kampuni ya BRELA. Ukishafungua BRELA, pia unasajili kampuni, ukishasajili unalipa kodi, una operate. Pia kuna kipindi unapewa grace period. Unaona, wanaangalia pia, wanaangalia nchi, wanaangalia mfumo wa sheria, alafu wakishatimiliza hivyo vitu vyote wanakula maisha ndani ya Tanzania, kwa sababu wamefuata hivyo vipengele viwili. Cha kwanza, wamefanya utafiti juu ya hiyo nchi, wamefanya utafiti pia juu ya sheria za nchi, maanake vitu viko ndani ya nchi, things are included in that country. In that country wametumia neno prothesis Greek. Kwa hiyo sio kwamba vitu mtazidishiwa, wamekosea tafsiri, hapana. Hapana, sio mtazidishiwa, manake hapa manake ni vitu hivyo viko, hivyo vitu viko ndani ya hiyo nchi. Anasema lakini kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote, Proton, fanyeni utafiti wa kina kuhusu ufalme wa Elohim na mfumo mzima wa sheria katika ufalme huo, kwa sababu haya yote yamejumlishwa ndani ya huo ufalme. Ndani ya ufalme kuna kila kitu. Ili uweze kula maisha, kula bata ndani ya ufalme, cha kwanza jifunze, fanya utafiti juu ya, chimbua hiyo, ujue hiyo nchi, alafu angalia mfumo wa sheria. Ukitembea na hiyo nchi, maana yake ni kwamba tayari maisha unayo. Na ndiyo Mfalme Yesu anatuambia katika Mathayo 6:33. Kwa hiyo kabla sijaendea kwa upana kujifunza kile tulichokusudia leo, nimependa sana, kwa sababu leo tumeanza mapema, nimependa sana kwanza watu wajue kabisa kwamba tiba pekee ya dunia sio dini wala dhehebu wala sio walimu wachungaji, mitume, manabii, vipengele pengele wanaofundisha kwa vipengele pengele au wale motivational speakers. Hii haiwezi kuleta utatuzi, matatizo yatazidi. Utatuzi wa dunia inahitaji irudi system ya serikali ya kifalme ambayo ilikusudiwa tangia mwanzo. Ikirudi ufalme, ukisharudi, matatizo yote yanakoma na dunia inakuwa kama mbinguni. Na ndilo la msingi sana. Lakini jambo la pili ambalo ningependa tulifahamu, ningependa tufahamu kabisa, kuna mtu mmoja aliniandikia akasema, sasa neno la Yahweh Elohim au neno la Mungu linaweza kuwa na makosa, kwa nini Biblia zinatafsiriwa tafsiriwa? Labda ni kwa sababu watu wengi hawaelewi kwa historia ya hii katiba ya ufalme, na lazima tufahamu kabisa kwamba hii sio neno lake aliitwi Biblia. Hii ni katiba ya nchi, katiba ya ufalme. Na hii sio kitabu cha kidini wala sio kitabu cha dini ya Ukristo. Ukristo umeanza karne ya pili, lakini hii katiba, neno la Yahweh Elohim lilikuwepo miaka yote, linaishi miaka yote. Kwa hiyo hii ni katiba ya serikali ya mbinguni, imedesainiwa kwa ajili ya kutenda kazi hapa duniani. Hii ni katiba ya nchi. Sheria mama ya nchi yote inaitwa katiba. Any mother law of the land is called constitution. Kwa hiyo katiba ni sheria mama ya nchi, na ndio hii tunaita katiba ya ufalme. Sasa makosa yaliyo kwenye Biblia nyingi sana, makosa yapo kwenye Biblia za Kiingereza, makosa yapo kwenye Biblia za Kiswahili pia, makosa mengi sana. Kwa hiyo kilicholeta makosa hapa sio kwamba neno la Yahweh Elohim au la mfalme mbinguni lina makosa. Neno lake halina makosa. Makosa yapo kwenye tafsiri kutoka lugha moja kwenda nyingine, ndio makosa yalipozaliwa hapo. Umeona? Kwa sababu kwenye katiba ya ufalme au kwenye neno la Yahweh Elohim, unapokosea nukta moja, ukikosea labda herufi moja, tayari neno zima umeliharibu. Ndio maana lazima kuwa makini sana na namna unavyocheza na ili neno la Yahweh Elohim. Na ndio maana sisi tuliona vyema tuanze kurudi kwenye lugha za asili, tuanze kutafuta neno moja moja na kuanza kuweza kulirejesha maana iliyokusudiwa, kwa sababu katiba ya ufalme katika Agano la Kale lenyewe liliandikwa lugha ya Kiebrania na Kiaramaiki, lakini Agano Jipya liliandikwa katika lugha ya Kigiriki. Sasa unaporudi kwenye lugha za asili ndio unapata maana halisi ya maneno yaliyokusudiwa. Na lugha hizi mbili, Kigiriki na Kiebrania, hawa watu walipata civilization miaka mingi. Kwa hiyo ni matajiri. Kwa mfano lugha ya Kiebrania ni tajiri wa maneno kuliko hata lugha zote duniani. Lugha namba moja naweza kusema yenye utajiri ni Kiebrania. Kina utajiri mkubwa sana, na Kigiriki pia kinafuata, kina utajiri mkubwa kuliko lugha yoyote ile. Kwa hiyo hizi lugha ili uweze kupata maana lazima urudi kwenye lugha za asili. Kwa mfano tunafahamu kabisa kwamba katiba ya ufalme ya kwanza katika lugha ya Kiebrania ilitafsiriwa kupeleka kwenye lugha ya Kigiriki ilikuwa mwaka 285 mpaka mwaka 246 kabla ya Kristo, ambayo hilo toleo lilikuwa linaitwa Septuagint. Kuna Wayahudi kama 70 walitumiwa kwa ajili ya kutafsiri, na walipotafsiri hii toleo la Septuagint, hili toleo ndio lilikuwa limezaa matoleo matatu. Toleo la kwanza linaitwa Coptic, lilitolewa karne ya 3. Na toleo la pili lilitoka karne ya 4 la Vulgate, na toleo la 5 linaitwa Syriac karne ya 5. Sasa toleo ambalo likatembea dunia nzima na kusambaza hii kopia hii ya katiba ya ufalme maarufu kama Biblia ni toleo la pili ambalo linaitwa toleo la karne ya 4. Toleo hili alitafsiri brother mmoja wa kanisa Katoliki, Jerome wa Warumi, anaitwa Jerome. Alitafsiri toleo linaloitwa Vulgate. Hii Vulgate ndio Warumi, kwa sababu wao ndio walichukua platform, ndio wakaanzisha dini ya Ukristo, na wao ndio walikuwa wanaitawala dunia, ndio wakalichukua kama toleo rasmi walilotafsiri wao kutoka kwenye lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo wakalileta sasa, ndio wao wakawa wamelikamata ili toleo. Na unafahamu kabisa kwamba wao ndio walizuia Biblia hii, katiba ya ufalme, isichapishwe wala isitafsiriwe hata kidogo. Wao walikuwa wamejipa mamlaka, Warumi ndio walijipa mamlaka ya kuweza kuitafsiri. Walisema wao ndio wana mamlaka. Kwa muda mrefu sana wengi walioandika, waliotafsiri katiba hiyo ya ufalme waliuawa, Warumi waliwaua. Kwa mfano kama Tyndale aliuawa, kwa walilibana ili toleo kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo hili toleo la Jerome la Vulgate la karne ya 4 ndio likazaa matoleo ya kwanza la mwaka 1384 Wycliffe. Kutoka Wycliffe ikaja toleo la Tyndale mwaka 1525, likaja toleo la Coverdale mwaka 1535, likaja toleo la mpaka ikaja matoleo mengi, mpaka likaja hata King James mwaka 1611, mpaka toleo la mwisho la New International Version la mwaka 1973, mpaka baadaye wa chama cha Biblia wanakuja kutafsiri mwaka 1950 ndio wanakuja kutafsiri kupitia King James. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii tangia toleo la Vulgate tayari Warumi walichakachua maneno mengi, yalikuwa na makosa mengi sana, tafsiri ilipotea sana. Na ndio maana tafsiri kupotea, na maana ni lazima turudi kwenye matoleo ya lugha ya asili ili uweze kupata tafsiri. Na ndio maana unaona Biblia ya Kiswahili ina makosa zaidi ya asilimia 99.9, kwa sababu ndio maana unaona wote wanatumia Biblia ya Kiswahili hawana maisha. Waliotumia Kiingereza kidogo angalau, lakini nao pia Biblia ya Kiingereza zina makosa pia, kwa sababu zimetokea kwenye toleo la Vulgate aliyotafsiri Jerome, brother wa Warumi. Lakini pia wale Warumi wenzetu wa Yahudi wana toleo original kwa sababu wanatumia lugha yao ya asili. Ndio maana unaona Waisraeli wana maisha makubwa, yani wana upana sana katika kugundua vitu duniani, uwezo wao wa kila jambo, wana uwezo mkubwa kwa sababu wao wana lile toleo la asili kabisa la lililotumia kwa lugha yao. Sasa ndio maana sisi kwa kuona hili, ndio maana ikabidi tutafsiri toleo maalum la ufalme. Tumechukua maneno halisi kwenye lugha nia. Kwenye katiba ya ufalme ukichukua maneno ukiyabadilisha, kuna baadhi ya maneno ukiyabadilisha kama majina, vitu fulani vinapoteza kabisa maana. Na ndio maana sisi tuliamua ku maintain vitu vingi, tuliamua kuvi maintain, kuvibakiza kama vilivyo, tumevitolea tu ufafanuzi, lakini tumejaribu pia kuleta maana zilizokusudiwa ili kila mmoja aweze kuelewa nini hasa katiba ya ufalme wa mbinguni ambayo imedisainiwa kutumika duniani ili iweze kufanya kazi na kuleta maisha kwa watoto wake. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa. Nimeamua la pili hilo kulifafanua kwa wale ambao wanaona kabisa kama Ni kosa kwa nini neno la serikali la Yahweh Elohim linatafsiriwa tu ovyo? Hapana. Kutafsiri sio jambo baya, lakini kikubwa zaidi sana lazima uingize kwanza. Sisi tumejaribu kufanya hivi kwa sababu tumeona hiki kilichotengenezwa kina makosa makubwa, na ndio maana watu hawana maisha. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kitu kizuri sana ili kiweze kuweza kuwasaidia watu. Na toleo hili ukipata, utaona Roho Mtakatifu na maisha, utaona maisha yako yani yana change, na utaona kabisa unapata maisha yaliyokusudiwa. Lakini ningeomba watu wafahamu kitu kimoja. Kuna makosa yalitafsiriwa, yalitokea katika Biblia za Kiswahili. Wao wametafsiri kama Agano la Kale na Agano Jipya. Hiki kitu ni uongo. Ningependa watu wajue kabisa huu ni uongo, ulitafsiriwa uongo. Wao walichukua kwenye toleo la Kiingereza linalosema Old Testament na New Testament. Kwa hiyo Old Testament wao wakatafsiri kama Agano la Kale, New Testament wakatafsiri kama Agano Jipya. Hii ni makosa na ni uongo, na hii kitu inawapotosha watu. Neno Old Testament, neno Testament maana yake sio agano. Unaposema Old Testament, Old Testament au New Testament, sio agano la kale na agano jipya. Testament maanake ni uthibitisho, ni proof. Unatoa testimony, ushuhuda, unatoa proof. Agano kwa Kiingereza tunaita covenant. Kwa hiyo sio Old Covenant, hii ni New, ni Old Testament. Neno testament maanake ni proof, ni uthibitisho. Sasa wao kwa lugha ya Kiingereza walikusudia kitu kifuatacho. Waliposema Old Testament au New Testament walikusudia hivi kwamba ni Old Testament kwa maana ni uthibitisho wa kale unaoonyesha kuwepo kwa ufalme wa mbinguni. Old Testament about the kingdom of Yahweh Elohim ni uthibitisho wa kale, ni vitabu vya kale vinavyothibitisha kuwepo kwa serikali ya mbinguni, na New Testament ni uthibitisho mpya, vitabu vipya vyenye uthibitisho wa ufalme wa mbinguni. The New Testament about the kingdom of heaven. Kwa hiyo sio agano la kale na agano jipya. Hii ni kupotosha na kuchanganya watu, na ndio maana sisi kwenye toleo la ufalme tumeondoa neno agano la kale, agano jipya, bali kwenye vitabu vile vya kale tumeweka ni vitabu vya kale vyenye uthibitisho wa uwepo wa ufalme wa mbinguni, na New Testament tumeweka uthibitisho, vitabu vipya vyenye uthibitisho wa uwepo wa ufalme wa mbinguni. Hivi ni vitabu vinavyotoa uthibitisho, ushuhuda juu ya uwepo wa ufalme wa mbinguni, vitabu ambavyo ni uthibitisho, ni ushahidi, vitabu ni ushahidi wa kale na ushahidi mpya. Kwa hiyo sio agano la kale, agano jipya, kwa sababu vitabu vya kale vyenye uthibitisho wa ufalme kuna maagano mengi. Kuna maagano mengi, maagano makubwa kama agano la kwanza lilifanywa kati ya mfalme wa mbinguni Yahweh Elohim alifanya agano na Nuhu. Ili agano lipo mpaka leo, na ndio maana unaona ule upinde unaonyesha ni agano lilifanywa na mfalme wa mbinguni pamoja na Nuhu, maanake aliwakilisha vizazi vyote kwamba hata iharibu dunia tena kwa maji. Ili agano mpaka leo linatenda kazi, ndio maana unaona ishara ya agano ipo mpaka leo, upinde unaonekana juu. Ili agano linaishi mpaka sasa hivi. Agano la pili lilifanywa na mfalme wa mbinguni, alifanya na Ibrahim. Ili nalo pia ni agano lisilo na masharti, unconditional covenant. Ili agano alifanya Ibrahim na mfalme wa mbinguni ni agano kubwa ambalo mpaka leo lina wafavor watoto wa Israeli, na ili agano ndio lilikuja pia kumleta mfalme Yesu. Kwa hiyo ili agano la pili kubwa, lakini vitabu vya kale vyenye uthibitisho wa ufalme pia vina agano la tatu ambalo mfalme wa mbinguni alifanya na wana wa Israeli wote pale Horebu, chini ya Musa pamoja na kuhani Haruni. Ndio maana Musa akawamwagia damu ile ya wanyama, afu baadaye wakakubaliana. Lile lilikuwa ni agano la masharti, ni conditional, kwa sababu agano la masharti ni agano ambalo mnapewa sheria, mkizitimiza ndio agano limekaa, msipotimiza maana yake agano limekufa. Lile agano la Waisraeli na mfalme wa mbinguni pale Horebu chini ya usimamizi wa Musa ndio lililokufa, ndio linaitwa agano la kale lililokufa, kwa sababu Waisraeli hawakukaa kwenye lile agano. Lakini agano la Ibrahim na mfalme wa mbinguni na Nuhu linaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ukisikia agano la kale limekufa, ni agano lile lilofanywa pale Horebu na Waisraeli ndio ambalo lilikufa. Waisraeli hawakutimiza sheria, likafa. Ndio likaja agano jipya la kifalme kwenye vitabu vipya vyenye uthibitisho wa uwepo wa ufalme, New Testament about the Kingdom. Na agano hili ni la agano la serikali ya mbinguni pamoja na wanadamu kupitia Mfalme Yesu. Mfalme Yesu ndio aliyosimama kama kuja kwa ajili ya kuja kurejesha ufalme, ili tunaita agano jipya la kifalme. Kwa hiyo unaposema Biblia au katiba ya ufalme imegawanyika kwenye maagano mawili, huo ni uongo, ni upotoshaji. Maagano yapo mengi sana, ila wanaposema Old Testament walimaanisha ni ushuhuda au ushahidi au uthibitisho wa kale wa uwepo wa ufalme wa mbinguni. New Testament ni uthibitisho mpya, ni vitabu vipya vyenye uthibitisho. Kwa hiyo kuanzia kitabu cha Bereshit, Kiebrania wanaita Bereshit, Mwanzo, kuja mpaka kitabu cha Malaki. Hivi ni vitabu vya kale vyenye uthibitisho, ushahidi wa uwepo wa ufalme. Lakini ukija kwenye kuanzia Yohana mpaka Ufunuo, hivi ni vitabu vipya vyenye uthibitisho wa ufalme, ni New Testament about the kingdom. Kwa hiyo hii dhana ya kusema vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya Agano Jipya, hii ni makosa kwa sababu ni tafsiri ya uongo, na hii haipo hata kwenye Kiingereza. Waingereza wenzetu wana New Testament, wana Old Testament. Testament manake ni uthibitisho, ushahidi. Ni vitabu vya kale vinavyotoa ushahidi juu ya uwepo wa ufalme. Old Testament about the kingdom of heaven. Vitabu vipya vinavyothibitisha kuwepo kwa ufalme wa mbinguni. The New Testament about the kingdom of heaven. Kwa hiyo ndio maana ni nzuri sana tukapata matoleo ili la toleo la ufalme, ili uweze kupata kile kilichokusudiwa, kwa sababu uongo unagharimu. Ndio maana watu wengi wanafikiri labda lengo letu sisi ni kuharibu kile kilichofanywa na chama cha Biblia. Sio kweli, hatuna interest wala hatuna, sisi ni watoto wa serikali ya mbinguni, tuna uchungu na neno la baba yetu. Ni ile shauku ya serikali ya mbinguni. Ndio serikali ya mbinguni ndio imetuagiza kufanya hivi, kwa sababu hii katiba ni ya baba yetu, sio ya dini fulani, sio kitabu cha dini wala dhehebu. Hiki ni katiba. Sisi watoto ndio tunawajibika kuleta neno la baba yetu halisi, wala sio mtu mwingine, wala sio chama fulani. Sisi watoto wa damu ya Elohim wenye DNA halisi kutoka mbinguni ndio tunawajibika kuleta neno, na baba yetu anatufunulia, ndio ametutuma kufanya hii kazi. Kwa hiyo ni lazima watu waelewe iko kitu, na tupo serious na iko kitu. Kwa hiyo naomba iko kitu kieleweke. Kwa hiyo haya makosa yapo mengi na yanagharimu watu, na ndio maana unaona mpaka leo Biblia hizi nyingi za Kiswahili hazina maisha kwa watu. Lakini jambo lingine la msingi ambalo ningependa niweke wazi watu walifahamu kabla sijaanza hii episode ya 10, lingine ni kwamba watu lazima waelewe jambo la msingi lifuatalo, kwamba habari njema ya ufalme ndio wakati wenyewe sasa umefika. Na ndio maana ukisoma ile Mathayo 24:3-14 inasema, Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia mahali pasipo na watu, wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatokea lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na hili swali walimuuliza wanafunzi wake wale raia wa kwanza wafalme, baada ya kuambia habari ya ile hekalu kuja kubomoka. Walipoenda pembeni akamuuliza, kuja kwako itakuwa lini? Mwisho wa dunia itakuwa lini? Watu wengi wanahangaika mwisho wa dunia utakuwa lini? Wanafikiri labda kukitokea matetemeko, vita, wanafikiri labda ndio mwisho wa dunia. Hapana, mwisho kuna kitu kitakacholeta mwisho, na mwisho sisi raia wa ufalme tunaujua kabisa utakuwa lini. Ngoja, hatujui siku wala saa, lakini nyakati za mwisho tutazijua nini kitakacholeta mwisho. Ngoja nikufafanulie. Bwana Yesu anajibu hivi, anasema hivi, baada ya hawa wanafunzi wake kumwambia nini dalili ya kuja ya mwisho wa dunia au kuja kwako, Mfalme Yesu kwanza aliwaonya akamwambia, Yesu akawajibu, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu alijua shetani angetumia nafasi hii ya mwisho wa dunia kuwadanganya wengi, kuwapotosha watu. Na shetani angetumia wanadamu, angetumia viongozi wa dini na madhehebu kupotosha watu, lakini mtu asiwadanganye. Anasema hivi, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watadanganya wengi. Hili ndio tukio la kwanza ambalo Bwana Yesu alitoa unabii kwamba litatokea kwanza, kwamba wengi watadanganya wengi wakijidai kwamba wao ndio Kristo. Neno Kristo linamaanisha nini? Mtu akisema mimi ni Kristo, neno Kristo ni neno la Kigreek, lakini Waebrania wanatumia neno hamasha, Masia kwa Kiswahili. Manake ni yule aliyeidhinishwa, yule aliyepakwa mafuta.
Kupakwa mafuta Kiebrania au kwa lugha kwa wenzetu Wayahudi wanaona kama vile ni kitu kinachompa mtu uhalali. Yaani ili uwe halali ni lazima upakwe mafuta, ndio unaonekana kwamba wewe uko legal kisheria, uko halali. Kwa hiyo mtu yoyote ili aonekane halali ni lazima apakwe mafuta. Akipakwa mafuta ndio anaonekana awe halali. Mfalme yote akitaka akiwekwa akisimikwa lazima apakwe mafuta. Akipakwa mafuta ndio anakuwa yeye mfalme halali, amesimikwa kisheria kabisa. Kwa hiyo anaposema kwamba watu wakitasema mimi ni Kristo, maana yake ni kwamba si watasema mimi ni Kristo kwa maana yeye ni Yesu. Watasema mimi ni Kristo kwa maana wataanza kujiita kwamba wao ndio halali, wamepakwa mafuta. Mtu anajisema mimi ndio mkweli, mimi ndio dini ya kweli, mimi ndio dhehebu la kweli, mimi ndio niliotumwa, yani ndio halali. Ndio tafsiri yake Kigiriki hapa. Na kweli ukiangalia karne ya kwanza, baada ya karne ya pili, karne ya kwanza Mfalme Yesu kufundisha ufalme, habari njema za ufalme. Karne ya pili Warumi wakaanzisha dini ya Ukristo wakijisema wao ndio halali, wametumwa na serikali ya mbinguni kuja kuweza kumwakilisha serikali ya mbinguni duniani, wakaanzisha dini ya Ukristo. Karne ya tano wakatumwa tena dini ya Waislamu kuja kusema kwamba wao ni halali. Kwa hiyo unaona dini na madhehebu mengi, kila dini na madhehebu wao wanasema sisi ndio wa kweli. Dini fulani inasema sisi ndio wa kweli, Wakristo wanasema sisi wa kweli, wengine wanasema wa kweli, Wabudha wanasema, kila dini wanasema sisi ndio tumeidhinishwa. Madhehebu utasikia madhehebu ya Kikristo nao utakuta dhehebu fulani wanasema sisi ndio tunapeleka watu mbinguni, ndio kweli, sisi ndio wafundisha kweli, sisi tulioidhinishwa. Kwa hiyo unaona kila dini na madhehebu yana kaida ya kusema sisi ni Kristo, yani sisi ndio tumepakwa mafuta, sisi ndio tumeidhinishwa rasmi kwa niaba ya serikali ya mbinguni. Lakini ni uongo, hao watadanganya wengi. Mpango wake sio dini dhehebu, mpango wake ni serikali yake ufalme, maana ya nchi. Serikali inatenda kazi duniani, na serikali haitendi kwa vikundi vikundi, inatenda kwa mmoja mmoja. Yaani mimi mwenyewe ni serikali ya ufalme, ufalme upo ndani mwangu. Mimi ni mfalme ninayewakilisha serikali ya mbinguni. Yuko mwingine mfalme, maanake watoto wote wa Yahweh Elohim ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha maisha, kila mmoja mmoja ni mfalme. Tunatawala katika maeneo yetu ya kusudi lile lilokusudiwa ndani. Tunatawala dunia, tunatawala wanyama na kila kitu. Nitaifafanua huko mbeleni. Kwa hiyo unaona kundi la kwanza wataanza hapo. Kwa hiyo hawa wanasema sisi ni Kristo, maana yake sisi tumeidhinishwa, sisi ni wa kweli. Hivi ndio vikundi vya dini na madhehebu vinakuja kudanganya watu. Wanajisema kwamba sisi ndio Kristo, tumepakwa mafuta, tumeidhinishwa kwa ajili ya kuleta ukweli. Na vimekuja vikundi vingi, dini ziko nyingi, madhehebu yengi yanazaliwa kama uyoga. Wote hawa ni wanasema sisi ndio tumeidhinishwa, lakini watadanganya wengi kwa sababu mpango sio. Kristo alituonya mapema. Lakini cha pili akasema hivi, mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, kwa maana haya hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo ukiona vita, ukiona vurugu zozote zile za dunia, hizi natural hazard, natural calamities, majanga asili, hiyo sio mwisho. Mwisho hauletwi kwa majanga ya asili. Lakini anasema hivi, taifa litainuka dhidi ya taifa na ufalme dhidi ya ufalme. Anasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Haya yote yatakuwa ndio mwanzo wa uchungu wa kuzaa, toleo la ufalme linasema. Kwa hiyo unaona kutakuwa na njaa, matetemeko, hivi vitu vya haya majanga asili sio, hauleti mwisho. Hii ni mwanzo tu wa uchungu. Mwanzo wa uchungu kivipi? Birth pain. Kwa maana kwamba kuna kitu kinataka kuja kuzaliwa huko mbeleni, ila kinaachiliwa baada ya karne ya pili Warumi kuingiza dini ya Ukristo na kupoteza injili ya ufalme. Maanake majanga yanaanza duniani baada ya kupoteza habari njema ya ufalme. Majanga yanaanza, yanaipiga dunia, yanaipiga dunia ili kuwashikisha kwanza adabu, watu wapate uchungu, ili baadaye waje kuletewa kitu kilichokusudiwa huko mbele. Na anasema hivi, ndipo mtasalitiana. Na kweli unaona vita zimeibuka, vurugu duniani za kila namna. Anasema ndipo mtasalitiwa ili mteswe, kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu. Hili limetokea sana. Watu raia wa kwanza wa ufalme waliteswa kwa ajili ya mfalme Yesu, na bado katikati hapo, miaka katikati hapo waliteswa na kwa ajili ya mfalme Yesu, kwa ajili ya ufalme. Anasema wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana. Unaweza kuona watu wanateswa, hii imeshatokea. Anasema hivi, lakini tukio lingine ambalo mfalme Yesu amesema baada ya vita na matukio mengi mengi ya kuumizwa kwa raia ufalme, anasema watatokea manabii wengi wa uongo, wengi wa uongo, nao watadanganya watu wengi. Kundi la mwisho ambalo litakalokuja duniani, litakalokuja kuumiza. Kundi la kwanza ni wale wanajiita sisi ni Kristo, sisi tumeidhinishwa, Hizi ni dini na madhehebu duniani. Lakini kuna kundi ambalo litafanya kazi mtu mmoja mmoja. Hawa wanaitwa manabii wa uongo, watatokea wengi, watafanya kazi wao kama wao, watadanganya watu wengi sana. Hawa, hili ndio kundi la mwisho. Hawa manabii wa uongo watadanganya wengi, na baada ya kudanganya watu wengi, mstari wa 12 unasema kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu upendo wa wengi utapoa. Watu wengi watawaamini manabii wa uongo. Manabii wa uongo sio wale tu wanajiita manabii, lakini pia kuna walimu wanaojiita walimu wanafundisha. Utasikia kuna mtu anataja habari ya ufalme, utafikiri labda ni mtu. Ukiona mtu anasema ufalme, sio kwamba anafundisha ufalme, ametaja tu, lakini ajui nini maana ufalme. Habari njema ya ufalme haujawahi kufundishwa na mwanadamu yoyote tangia karne ya pili. Injili ilipotea, ilipewa password, ilipotezwa. Mpaka karne hii hakuna duniani ambaye mhubiri yote ambaye amehubiri habari njema ya ufalme yupo. Dr. Myles Munroe kutoka kisiwa cha Bahama amejaribu kwa sehemu ndogo. Sisi tumekuja tumeipanua injili ya ufalme kwa upana, tunaifafanua kwa upana. Sasa ndio tunakuja kizazi, tunakuja kuileta injili hii kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo manabii wa uongo saizi ndio mwisho wao, maana watadanganya wengi. Na unaweza kuona manabii wengi wa uongo wamedanganya wengi, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo wamedanganya wengi. Mwisho wao unaishia. Ukiona injili ya ufalme inaanza, ndio mwisho wa walimu na manabii wa uongo. Anasema manabii wa uongo hawa, anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa wengi utapoa. Manabii wa uongo wataonekana kama vile wataleta hafueni kwa wanadamu, lakini wengi hawatapata maisha, wengi watapoteza mali zao, mali zao zitapotewa, watadanganywa, wataporwa mali zao. Hawa manabii wa uongo wengi watajikusanyia mali, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo watajikusanyia mali. Baadaye suluhisho bado kwa watu halitakuwepo. Watu hao watakata tamaa, wataacha kwenda kwenye kuwafuata kwenye nyumba za ibada. Ndio maana unaona leo asilimia 99 watu wengi hawaendi kwenye nyumba za ibada ya dini yoyote, wameacha. Wanaenda kwenye nyumba za ibada ni wachache, kwa sababu wamekata tamaa. Upendo wengi umepoa kwa sababu wamekata tamaa, hawana suluhisho. Lakini kuna kitu cha mwisho kitaletwa hapa. Anasema lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayesalimika. Maanake kuna kitu kinakuja kuzaliwa baada ya manabii wa uongo, watu watakata tamaa, kinakuja kitu kilichokusudiwa cha mwisho. Mstari wa 14 anasema hivi, kisha injili hii ya ufalme, naomba nirudie, kisha injili hii ya ufalme itakuja, shall be preached, itakuja kuhubiriwa, shall be preached, itakuja huko mbele kuhubiriwa, yani mwisho baada ya manabii wa uongo. Sasa itakuja kitu chenyewe kilichokusudiwa, ukweli ambao duniani haujawahi kuwepo unarudi sasa, ule ukweli uliohubiriwa karne ya kwanza na Mfalme Yesu na mitume, ile injili ya kweli ambayo inakuja kuleta maisha kwa watu, suluhisho la kila jambo, inakuja kuifanya dunia kuwa kama mbinguni, inakuja mwisho sasa baada ya manabii wa uongo. Na anasema hivi, kisha injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni kote kuwa udhilisho kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa mwisho unakuja kuletwa na injili. Utakapoona watoto wa serikali ya mbinguni wameingia duniani na kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, ujue kabisa kwamba ndio mwisho unakaribia. Injili iliyohubiriwa katikati hapo kuja nyuma ni wahubiri wakubwa wamehubiri kwenye television, wamehubiri kwenye mikutano mikubwa, kina Billy Graham hawajawahi kuhubiri injili ya ufalme, wamehubiri habari za Yesu, wamehubiri injili za kidini, na wengi waliohubiri wakazalisha madhehebu. Wote waliohubiri walizalisha madhehebu. Injili ya ufalme haizalishi dhehebu, yenyewe inaita watoto wote wa serikali ya mbinguni na kurudisha serikali ya ufalme duniani ili kuja kutibu kila tatizo. Hawa watoto wa serikali ya ufalme ambao walikusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu watatolewa kwenye dini zao, watatolewa kwenye makabila, watatolewa kwenye kila vikundi, watasikia habari ya nchi yao. Roho Mtakatifu atawaambia, come on, this is your country, hii ndio nchi yenu, sasa rudini duniani. Sasa hebu jitokezeni, kusanyikeni pamoja, anzeni kuanza kudhilisha ile mamlaka ya kiufalme, anzeni kuitawala dunia. Kwa hiyo wataanza kuitawala dunia. Dunia itarudi kuwa katika hali ya uchumi utarudi kuwa mkubwa, watu watakuwa matajiri, watu watakuwa na maisha baada ya injili, kwa sababu wale raia waliokusudiwa sasa wanakuja kuleta kile kitu kilichokusudiwa. Plani, mipango ya kimbinguni inashuka duniani. Nataka nikwambie, ndani ya miaka mitatu injili itasambaa kwa namna ajabu, itaua dini na madhehebu zote zitasambaratika. Nguvu ya manabii na kila watumishi wote waongo watasambaratika, kwa sababu injili inakuja, inaletwa na serikali yenyewe. Serikali inapokuja mbinguni hakuna mtu anayebaki, yenyewe inang'oa ng'oa, inaharibu kila kitu, inakuja kuleta ile kweli iliyokusudiwa.
Kuna watu ambao wanafikiri labda mimi nafundisha hapa hii habari njema ufalme labda ni nguvu ya soda. Nataka nikwambie wakati umekwisha fika. Nataka nikwambie injili hii ndani ya miaka 3, kwanza ndani ya miaka 50 dunia hii itabadilika, yani itatikisika. Dini, kila kitu kitangolewa. Ushuhuda wa ule ufalme, ile kazi ya msalaba ambayo ilifanyika miaka 2000 iliyopita, kazi aliyofanya mfalme Yesu msalabani inakuja kudhihirishwa kwa injili ya ufalme. Ule mamlaka, ile ufalme aliyorejesha, maisha aliyoleta yanakuja kudhihirishwa kwa injili ya ufalme, elimu ya ufalme ndio inayokuja kuleta maisha. Kwa watu duniani watakuwa na maisha ya tofauti. Yaani injili itabadilisha kila kitu, kita change. Na yeyote yule ambaye atakayekwenda kinyume na injili hii atasagwa. Anasema jiwe hili likimwangukia hawezi kubaki salama. Bwana Yesu anasema jiwe likimwangukia atasagwa tikitiki, kwa sababu inakuja serikali, jeshi la malaika linasambaza, linatumia watoto wake kusambaza habari hii. Watu wa dini watakuja, watakwenda wakijaribu kupinga, watasambaratishwa kwa namna haijapata kutokea, kwa sababu ndio wakati wenyewe, ndio kipindi chenyewe cha serikali ya ufalme. Kwa hiyo hakuna anaweza kuzuia habari njema ya ufalme, kwa sababu ndio wakati huo. Anasema habari injili ya ufalme, habari njema ya ufalme, injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa baada ya wale manabii. Manabii kipindi chao cha uongo, manabii wa uongo pamoja walimu wa uongo, mitume wa uongo, watu wote saizi kipindi chao kinakwisha. Injili hii inakuja kwenye platform kwa ajili ya kuja sasa kuanza kuja kuleta ukweli uliokusudiwa. Watu wamelia miaka mingi, watu wameteseka. Sasa ule ukweli ambao suluhisho la maisha linarudi duniani, na serikali ya mbinguni inaleta habari njema ufalme ili serikali yake iweze kutenda kwenye chombo chake cha kifalme. Kwa hiyo naomba watu niwatalishe mapema kwamba hii ndio injili pekee itakuja kumleta mfalme Yesu. Injili ambayo haijawahi kuhubiriwa na mtumishi yoyote kuanzia karne ya pili mpaka karne tulionazo. Dr. Myles Munroe amegusa kutoka Bahama kwa sehemu. Sisi tunakuja, tuna utafiti, tumefundishwa. Mimi nimefundishwa injili hii ndani ya miaka 9 na serikali ya mbinguni. Walinificha, wananifundisha, na ndio maana injili hii inasambaa kwa viwango vya juu sana. Inakwenda itasambaa kama vile ambavyo unaweza kuona mwanamke ambaye ameweka kwenye sufuria yake, amekanda unga akaweka hamira, afu hii hamira kamira kadogo kanachachusha, kanaumua unga mzima. Na ndivyo ambavyo watu wachache wanakwenda kuumua dunia nzima na kuleta kufanya ufalme unakuwa unasambaa kila kona. Kwa hiyo ndio wakati wenyewe nimependa sana nifafanue hilo ili watu waelewe, wasije wakafikiri labda hiki ni kitu gani. Hii ni injili ya ufalme, haijawahi kuhubiriwa popote, ni mara ya kwanza. Ndio maana wale raia wa ufalme popote duniani ambao mnanisikia, ambao mtanisikia, tafadhali, huu ndio wakati wetu sasa wa kutangaza nchi ya baba yetu. Hebu jifunzeni habari ya nchi yetu, tuanze kuleta maisha yaliyokusudiwa. Dunia isiyo tena na umaskini, dunia isiyo na uonezi, dunia isiyo tena na mambo mabaya, dunia isiyo na wizi, ujambazi, dunia isiyo na uasi. Watu waishi kwa amani, kwa sababu injili ya ufalme ndio itakayoweza kufanya dunia kuwa na amani na utulivu, na mipango ya mbinguni itakushuka kupitia injili ya ufalme. Kwa hiyo injili hii ndio wakati wake saizi, na injili haijawahi kuwepo. Mtu wote asikudanganye. Hakuna mtu wa dini wala dhehebu wala kiongozi yote amewahi kuhubiri injili. Mtu mwingine anaweza akataja tu mimi nafundisha ufalme, lakini haelewi ufalme ni kitu gani. Ufalme ni nchi, inafundishwa kwa essence ya kinchi mwanzo mpaka mwisho. Yenyewe ina elimu inayoeleweka, ina mtiririko unaoeleweka. Elimu za kidini zenyewe zinafundisha vitu kipengele pengele, kila mmoja anafundisha kitu chake, ndio maana zinachanganya watu. Ndio maana elimu ya ufalme haiwezi kukuchanganya, inakupa utoshelevu, inakupa amani, unasikia ndani hiki ndio kitu chenyewe. Lakini watakaoelewa habari njema, siri ya ufalme, ni wale waliolaia ufalme, kwa sababu wale ndio wamepewa password. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wengine hawajajaliwa kuzijua, kwa sababu watoto walio majina yao yapo kwenye kitabu cha maisha ndio waliopewa password ya kujua siri ya elimu hii. Elimu hii haiwezi kufundishwa na nabii wala mwalimu wa uongo. Elimu hii haiwezi kufundishwa na kiongozi wote wa dini wala dhehebu. Elimu hii haiwezi kufundishwa na mtu asiye raia wa ufalme. Elimu hii itafundishwa na watoto wenyewe halisi waliokusudiwa, na ndio maana wao ndio watakaoweza kuielewa na kuifundisha kwa upana sana. Kwa hiyo nimependa kwanza kuweka ufafanuzi wa hayo mambo ya msingi ili watu waelewe mapema, ili wasije wakachanganyikiwa na hiki kitu. Kwa hiyo naomba tuelewe hilo. Sasa baada ya kuweka ufafanuzi huo wa msingi sana, naomba sasa tuanze kuendelea na episode yetu ya 10.
Na episode yetu ya 10 tunakwenda kuchambua jinsi ufalme sasa ulivyorejeshwa hapa duniani. Na tunafahamu kabisa kwamba ufalme wa mbinguni hapa duniani Adamu aliupoteza ufalme kisheria kabisa, alidanganywa kisheria. Adamu aliupoteza ufalme kisheria, shetani aliupola ufalme kutoka kwa mfalme Adamu kisheria. Nilifafanua kwenye episode au sehemu zilizopita. Na ili ufalme huu kurejeshwa ni lazima urejeshwe kisheria. Hauwezi kurejeshwa kwa jeshi, kwa kupiga majeshi ya giza, hapana, unarejeshwa kisheria. Adamu aliupoteza ufalme kwa kufanya kosa linaloitwa kisheria. Wale wanasheria wanaelewa kosa linaloitwa treason au uhaini. Ni kosa ambalo unapotaka kupindua serikali ya nchi au unapotaka kumpindua mtawala au unaposhiriki kwa sehemu yote kutaka kupindua serikali ya nchi, kosa linaitwa ni treason. Na kosa hili adhabu yake ni kunyongwa, unanyongwa. Adamu alifanya uzembe katika koloni au ufalme aliopewa na babake kutawala. Wakamsikiliza adui shetani, wakaupoteza ufalme. Ule ufalme ukapotezwa, ukarudi, shetani akaingia kwenye kuitawala dunia. Kwa hiyo Adamu na Hawa, wafalme wa kwanza waliokusudiwa kuitawala dunia, wakapoteza ufalme kisheria kabisa. Kwa hiyo ili ufalme uweze kurejeshwa, maanake lazima urudishwe kisheria. Kwa hiyo baada ya Adamu kupoteza ufalme huu kwa kosa hili la treason, alishirikiana na adui kuipoteza nchi ya baba yake. Kwa hiyo kosa lililomkabili ni kosa la uhaini na adhabu yake ni kifo. Ndio maana kila jamii ya Adam, Ben Adam, Kiebrania tunaita binadamu, wote walikuwa wananyongwa, wanakufa, wanatolewa. Yani nafsi inatengwa na mwili kuonyesha kwamba wao sio halali tena kisheria kuendelea kukaa kama watawala katika koloni hili. Maana wanapaswa kukamatwa na askari anaitwa Maveth Kiebrania, Kigiriki tunaita Thanatos au Kiswahili inaitwa mauti, anapelekwa kule selo kwa sababu wamefanya kosa la uhaini. Kwa hiyo mauti ikaanza kuwamenya, kuwatoa watawala hawa waliokusudiwa na mfalme baba yao. Shetani akawa ameingia kwenye platform ya kuitawala dunia. Kwa hiyo ili serikali ya mbinguni iweze kurejesha ufalme wao duniani na kumrejeshea mtoto wao jamii ya Adamu ufalme, ibidi wafanye tukio la kisheria, jambo la kisheria, mkakati wa kisheria kabisa, ili kuja kumrejeshea jamii ya Adamu au watoto wao ufalme huu. Kwa hiyo unaweza kuona baba yetu wa mbinguni ni mfalme anaongozwa kwa haki, yani kwa sheria. Ukisoma Zaburi ya 89:14 inasema hivi, toleo la ufalme, haki ya raia ya kutembea na sheria za ufalme na haki ya raia kuwajibika kwa raia baada ya kutembea na sheria ni msingi wa kiti chako cha kifalme. Wametumia neno righteousness and justice are the foundation of your throne. Msingi wa kiti cha kifalme cha Yahweh Elohim ni righteousness na justice. Manake haki ya kutembea na kanuni za nchi, za sheria za nchi, na pia yeye anakupa justice, yani haki ya kuwajibika, ya wewe kuwajibika baada ya kutembea na zile sheria. Ndio maana mzee ni mzee wa sheria, hawezi kutumia mabavu. Ndio maana Adamu alipopoteza ufalme hakutumia nguvu, bali aliamua kufanya mchakato wa kisheria ili kumrejeshea Adamu ufalme wake. Na huu mchakato wa kisheria alifanya namna gani? Alifanya kwanza kwa kuzingatia kanuni za msingi alizoweka. Kanuni ya kwanza aliweka kwamba dunia alijua ni ya wote wenye mwili. Watoto wake aliwakusudia ni jamii ya Adam, wamevaa mwili unaitwa basal, nafsi zao ni nefesh, le nefesh, maanake nefesh haya ni nafsi ambazo ni kopi, ni nakala ya baba yao, lakini mwili umetengenezwa kwa udongo, inaitwa Adam, Adama. Kwa Kiebrania tunaposema Adama ni udongo, kwa hiyo ule mwili ndio maana unaitwa Adam. Kwa hiyo unaposema Adam ni jamii ya mwili huu tu ndio unaitwa Adam, lakini watoto wa Elohim ndani mwao wao ni Elohimic familia, ni familia ya Kielohim nafsi zao. Kwa hiyo jamii wote wanaotawala dunia waliokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha maisha, wanaitwa Adam. Maana yake ni kwamba ni jamii ya Adam katika mwili. Sasa kwa hiyo yoyote anayeweza kufanya kazi duniani lazima avae mwili, avae Adam, Adama. Kwa hiyo ndio maana aliweka msingi kwamba huwezi kufanya kazi duniani yoyote kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kufanya kazi duniani bila kuwa na mwili. Kwa hiyo usipokuwa na mwili huwezi kufanya chochote duniani. Ndio maana hata Lucifer alipotaka kuupindua ufalme hapa duniani hakuwa na mwili, alishindwa kufanya chochote, ilibidi amuombe aongee na joka Hanalash, Kiebrania wanaita ili aweze kumvaa ule mwili ili aende akaongee nao, kwa sababu asiye na mwili yoyote ambaye hana mwili hawezi kutenda kazi. Ni sheria iliyowekwa ya ufalme, ni sheria asili, it's a natural law iliyowekwa kwenye koloni hili la duniani. Kwa hiyo ndio maana hata Baba mbinguni hawezi kufanya kazi duniani. Hawezi Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hao wenye nguvu watatu hawezi kufanya kazi duniani bila kuwa na mwili. Sio kwa sababu wao ni dhaifu, hapana. Ni kwa sababu wao ni waaminifu katika kile walichokiweka msingi, walichokitengeneza. Ni waliweka sheria hiyo kwamba mwenye mwili yote ndio anayeweza kutenda kazi duniani. Na ndio maana Baba ili aweze kutenda kazi au Mwana lazima kwanza amtumie mwenye mwili. Sasa kwa sababu kazi ya kurejesha ufalme ilihitaji mchakato wa kisheria kwamba lazima Adamu ambaye mwenye mwili ambaye hana kosa, hana hatia, ndio alitakiwa kuweza kulipa hiyo gharama ili asiweze atakapouawa kunyongwa asiweze kushikwa kule na mauti. Kwa sababu hiyo ni kanuni ya kisheria, nitaifafanua huko mbeleni. Ndio maana ilimlazimu mmoja wenye nguvu watatu, hawa wenye nguvu watatu Elohim kwa jumla anaitwa Yahweh Elohim, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mmoja wao ambaye anaitwa Yesu, Mfalme Yesu, yeye ndio ilibidi ajitolee kuja kuvaa mwili kwa ajili ya kuja kuweza kurejesha ufalme kwa watoto wao. Yeye ndio aliamua kuvaa mwili. Na hiki kikao walikaa wenyewe watatu, na kikao hiki kilifanyika kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu. Ndio maana watu wengi wanashangaa kuona kuna andiko kwenye katiba ya ufalme inasema mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Sasa unajiuliza, Mfalme Yesu alikufa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu au alikufa miaka 2000 iliyopita? Jibu ni kwamba unaposema tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, maana yake tunazungumzia habari ya kikao cha kimbingu kilifanywa kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu. Yaani wakati wenye nguvu watatu wanakaa kwenye kikao, wakasema tumzae mtoto wetu jamii ya Adamu ili awe nakala kama sisi, sasa kama sisi, Betsamenu kidmuteno. Wakasema mtoto wetu huyu sawa, tukimzaa tunaona kabisa mbeleni atakuja kuasi. Kikao chao hapa, nakupa dondoo ya kikao chao kilichokaa miaka mingi iliyopita, hao wenye nguvu walikaa kwenye kikao kule mbinguni. Wakasema tukimzaa mtoto huyu, lakini tunaona mbeleni atakuja kupoteza ufalme. Akipoteza ufalme itakuwaje? Bwana Yesu akajibu akasema, mimi nitakwenda kufa kwa ajili yako, nitakwenda kurejesha ufalme, nitavaa mwili, nitafanya. Itakuwaje? Akavaa mwili pale pale kwenye kikao. Utakufa hivi, hata akaonyeshe namna inavyokuwa pale, kila kitu kilifanyika. Huku Roho Mtakatifu pale ananakili, anarekodi vile vitu. Kwenye kikao cha watu watatu hapa wanakaa. Na sisi watoto tulikuwepo, kwa sababu ndani ya hawa wenye nguvu watatu sisi tulikuwa ndani mwao. Kwa sababu unajua baba yako kabla hajakuzaa unakuwa kwenye viuno vyake huko ndani ya mwili wake. Na sisi watoto wote tuliokusudiwa kabla ya kutolewa nje, kwanza miaka yote tulikuwa ndani ya baba. Ndio maana Adamu alipopoteza ufalme, wanadamu wote nao wakawa wamepoteza ufalme, kwa sababu tulikuwa ndani ya Adamu. Na sisi tulikuwa pia ndani ya baba wakati alikuwa kwenye iko kikao, yani kwenye ulimwengu usioonekana. Tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, wakati wanakaa kwenye kikao, sisi tulikuwa ndani ya baba. Maana yake na sisi kwenye ulimwengu usioonekana tulishiriki kile kikao. Kama uelewi statement utanipigia simu nikufahamishe. Kwa hiyo walipokuwa kwenye kile kikao, Mfalme Yesu akasema, mimi nitakufa kwa ajili yao. Utakufaje? Akachinjwa pale pale, akanyongwa msalabani. Wakawa wanaonyesha kivitendo, wanafanya demonstration kule mbinguni. Walipomaliza tukio lile kwenye ulimwengu usioonekana kuwa kimbingu kule, ndio sasa ili tukio likaja kuletwa kwenye dunia ambao dunia inatenda kazi kwa majira na saa, vitu vyote vifanyike pamoja. Kwa hiyo ndio maana unaona matukio yanafanyika kwa awamu, lakini ni vitu vilifanyika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Maana yake kwenye kikao kile kila kitu walimaliza. Sasa wanatuletea sisi kwenye dunia, kwenye mfumo unaoongozwa kwa saa za majira na saa. Kwa hiyo vitu vinatendeka hatua kwa hatua. Ndio maana kwenye mfumo wa kimbingu, kwenye eternal clock au saa ya kimbingu ya umilele, inaonyesha mwanakondoo alichinjwa kule tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini kwenye mfumo wa kidunia, saa za kidunia, Bwana Yesu kazi ile aliifanya miaka 2000 iliyopita. Ni utofauti wa saa, kwa sababu kule mbinguni wanaoperate katika saa ya umilele. Kwa hiyo ni sheria muhimu sana kuielewa. Lakini pia kanuni nyingine ya msingi ambayo ilizingatiwa kabla ya kurejesha ufalme, walizingatia kwamba mfalme Adam ndiye atakayekabidhiwa, aliyekabidhiwa dunia. Kwa ili aweze kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtawala aliyekabidhiwa dunia kama mtawala, kama mfalme. Na yeye ndiye aliyepoteza ufalme. Kwa ili atakayeurejesha ufalme ni lazima awe huyo huyo jamii ya Adam. Ndio sheria hiyo. Lakini kingine cha msingi, walichozingatia, walizingatia swala la sheria ya utofauti wa muda, kwamba Mbingu yenyewe inaongozwa kwa muda unaitwa eternal clock, saa ya umilele. Lakini duniani inaongozwa kwa saa ya tunaita majira na nyakati. Ndio maana ukisoma hapa Mhubiri 3:1 inasema kuna majira kwa ajili ya kila jambo na kuna wakati kwa ajili ya kila kusudi chini ya mbingu. Maana chini ya mbingu huko duniani wamedesign kwamba wataoperate kwa majira, kwa saa ya majira na nyakati. Maanake italazima iwepo siku ya kwanza, siku ya pili, italazima iwepo Jumatatu, Jumanne, ili tukio litendeke. Maanake linahitaji siku. Maanake kwa mfano tukio fulani litahitaji miaka ijayo ndio lifanyike. Lakini kule mbinguni wanaoperate kwenye saa milele, tukio linafanyika moja kwa moja. Sasa ndio maana mtu yote anayekaa mbinguni kwenye saa ya umilele, akikosea kule mbinguni anakosea milele. Lakini mtu anayekosea duniani hawezi kukosea milele kwa sababu dunia imedesigniwa kutenda kazi katika mfumo wa majira na nyakati. Na hii ilikuwa ni favor, ni upendeleo wa mfalme wa mbinguni, alimpendelea mtoto wake ili kumjengea usalama. Kwa sababu mtoto wake kama angekaa naye kule mbinguni angekosea, manake angempoteza milele. Kwa sababu kule mbinguni ukikosea, kwa sababu ni eternal clock, kule ukikosea umekosea milele, hakuna mpango wa kuweza kurekebisha hilo kosa. Ndio maana Lucifer kwa sababu alikaa mbinguni, alipoasi aliasi milele, hakuna mpango wa kurejesha Lucifer kwa sababu alioperate katika saa ya umilele, eternal clock. Mwanadamu baba yake alimhurumia, akamweka kwenye nchi ambayo ina operate kwa majira na nyakati, season and time clock. Faida ya majira na nyakati katika mfumo huu, manake jambo leo linaweza kuwa sio zuri, kesho likawa jema, yani lenyewe lina alternate, ndio mfumo una operate. Sasa huu mfumo babake wa mbinguni alimtengenezea kumhurumia, alimhurumia kusudi lengo hasa ili asiweze kuweza kukosea, ili asiweze kukosea milele. Ndio maana Adamu alipopoteza ufalme, Adamu alipopoteza ufalme hakupoteza, yani hakupoteza milele, ilibidi mchakato ufanyike na babake ili kwa ajili ya kuja kurejesha ufalme huo, serikali ya mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kuna faida kubwa sana ya cooperate katika eternal clock. Kuna faida kubwa sana ya cooperate katika saa za majira na nyakati katika time ya kidunia. Dunia imedesigniwa cooperate kwa majira na nyakati, season and time clock. Mbingu ina operate kwenye eternal clock, saa ya umilele. Kule kikifanyika kitu chochote kinafanyika, kimekamilika wakati huo huo. Maana hakuna namna ya kukirekebisha. Duniani unaweza ukakirekebisha kwa sababu ya mfumo wa muda wenyewe unaruhusu marekebisho. Ndio maana Adamu alipopoteza ufalme, maanake ni kwamba alipokuwa anapelekwa kwenye selo akisubiria hukumu ya milele, baba yake alikuja kurekebisha lile tatizo, ndio kwa ajili akaja kurejesha ufalme tena mara ya pili. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya wanadamu kukaa duniani. Ndio maana wale wote ambao wanasema watakaa mbinguni milele, hilo ni fundisho potofu, hamuelewi protokali za kimbingu, serikali na plani ya mzee ikoje. Dunia ina advantage kubwa sana kwa watoto wa serikali ya mbinguni, na advantage mojawapo ndio hiyo kwamba unapo operate kwenye dunia, maana yake ni kwamba kuna kitu kinaweza kikarekebishwa kwa sababu una operate kwa majira na nyakati. Ndio maana leo unaweza kuwa una magonjwa, kesho ukapona, kesho ikawa hiki, kesho ikawa hivi. Kwa hiyo ndio maana kuna faida kubwa. Kwa hiyo wakati wanaurejesha ufalme walizingatia hiyo kanuni, na ndio maana mfalme Yesu naye alipotoka kule alikuja kwenye mfumo wa namna hii kwamba iliwapa uhalali wa kuja kumrejeshia mtoto wao ufalme, kwa sababu walijua kabisa kwamba wanaweza wakafix hili jambo kwa sababu ya mfumo wa muda ambao waliweka wao. Umeona? Kwa hiyo lazima hizo kanuni nzuri za kuzingatia. Lakini pia Adamu alifanya kosa la uhaini, maana adhabu yake ni kunyongwa. Maana mfalme, serikali ya mbinguni ilikuja kwa ajili ya kurejesha ufalme, na kurejesha ufalme wenyewe walizingatia vitu vya msingi vifuatavyo. Cha kwanza, walizingatia kwanza waje kubadilisha mtazamo wa watoto wao ambao wamewapoteza muda mrefu, wamekaa kwenye mfumo wa dini na madhehebu muda mrefu chini ya utawala wa shetani, waje wabadilishe mtazamo wa kiufalme, kingdom mindset. Lakini cha pili, waje kulipa gharama ya ile kosa la uhaini ili warejeshiwe ufalme wa dunia, waendelee kutawala dunia. Kwa hivyo vitu walivizingatia sana, na ndio maana mfalme Yesu akavaa mwili. Yeye ni Yahweh Elohim, lakini ni miongoni mwa wale wenye nguvu watatu watawala, lakini aliamua kuvaa mwili kwa ajili ya kuja kufanya kurejesha ufalme kwa niaba ya watoto wao. Kwa hiyo yeyote anayevaa mwili akiwa na mwili anakuwa na level ya kuwa mtoto. Ndio maana Bwana Yesu alimuita kule, alimuita Yahweh Elohim kule, alimuita Elohim, alimuita baba yake. Sio kwa sababu yeye ni mtoto kwa kuzaliwa, kwa sababu yoyote mwenye mwili, sisi wote watoto tunamuita yule baba. Kwa hiyo yoyote akivaa mwenye mwili atamuita yule baba, na yeye pia kwa sababu amevaa kwa jinsi ya mwili, na lazima Awe mtoto, lakini ndani yake nafsi yake yeye ni Elohim, Yahweh Elohim, yeye ni baba. Nafsi ni Yahweh Elohim, mwili ndio amevaa kibinadamu. Kwa hiyo ni lazima uelewe hapa, Bwana Yesu alivaa mwili tu, sio kwamba yeye alikuwa mwanadamu kwa maana kwamba nafsi ya kibinadamu. Nafsi yake yeye ni Yahweh Elohim, tangu kuwa kwa msingi wa ulimwengu alikuwepo. Yeye ndio aliumba mbingu na dunia wakiwa watatu, lakini alivaa mwili. Mwili basal ndio ilikuwa kibinadamu, ndio wa mfumo unaendana na dunia, lakini nafsi yake ni yeye Yahweh Elohim, yule aliyekuwepo, yupo, ambaye ataendelea kuwepo. Kwa hiyo alivaa kwa ajili ya kuja kulipa gharama ya kosa la watoto wao, maana walipata shida miaka mingi, ilikuwa inaumiza namna gani ambavyo walidhalilika kwa muda mrefu, serikali kubwa kama ile watoto wao walivyopoteza ufalme. Kwa hiyo ilibidi waje kuweza kurejesha ufalme ili kuweza kurudisha ile heshima ya serikali ya mbinguni. Kwa hiyo ndio maana alipovaa mwili akaitwa neno Yeshua, Yeshua au Yeshua, wakamuita neno Yesu, lakini neno Kiebrania ni Yeshua Hamashiach. Yeshua maana ni yeye anayewaokoa watu, lakini aliitwa neno Emmanuel. Neno Emmanuel inatokana na maneno mawili ya Kiebrania, El manake Elohim, lakini Iman manake ni with us, pamoja nasi. Kwa maana Elohim yupo pamoja nasi, anakuja kukaa na wanadamu, maana serikali ya mbinguni inarudisha tena ufalme wake duniani. Kwa hiyo na aliitwa Masihi au Kristo, kwa maana kwamba neno Kristo Masihi ni mfalme aliyepakwa mafuta. Mfalme yote anayepakwa mafuta ndio anaitwa Masihi. Ndio maana Daudi aliitwa Masihi. Neno Masihi ni mfalme, ni the anointed king. Kwa hiyo usije mchungaji au na mtu atakayeitwa kama mpaka mafuta. Mpaka mafuta ni yule ambaye mfalme aliyeidhinishwa, the anointed king. Mfalme yote anapoidhinishwa ndio anaitwa Masihi, Messiah. Kwa hiyo yeye alikuja kama mfalme aliyeidhinishwa na serikali ya mbinguni, aliyeidhinishwa na wenye nguvu wao wenzake, wakiwa watatu wote walimuidhinisha huyu mmoja wao. Yeye ndio atakaye kwenda kuweza kurejesha ufalme kwa niaba yetu, na si mwingine, hayupo mwingine zaidi ya mfalme Yesu. Hao wenye nguvu walikaa pamoja wakasema, huyu mwenzetu mmoja mfalme Yesu ndio atakuja kuweza kuja kurejesha ufalme. Kwa hiyo yeye alikuja kama mwanasiasa anayetokea katika nchi za kifalme, political leader, kuja kwa ajili ya kurejesha ufalme kwa watoto wake. Huyo ndio mfalme Yesu, na alivaa mwili, alikaa kwenye tumbo, kwa maana kwamba mwili wake akazaliwa na Mariamu. Ile story nafikiri unaifahamu, ningependa tufupishe ili tuende kwenye vitu vya msingi vinavyoweza kutusaidia kuweza kuelewa. Kwa hiyo Bwana Yesu akakua, akafuata kanuni zote za kibinadamu, sheria zote za alizokutana nazo za Uyahudi, ilengwa hasa asiweze kwenda kinyume na kile ambacho kilikusudiwa. Kwa hiyo alifuata tamaduni zote, taratibu zote. Sasa naomba nitoe tu hapa hatua muhimu katika kurejesha ufalme wa Yahweh Elohim zilivyotumika. Serikali ya mbinguni ilikusudia kutengeneza hatua za msingi za muhimu watakazoweza kuzitumia kwa ajili ya kurejesha ufalme wao duniani, ufalme wao kwa mtoto wao duniani. Hatua hizi, ya kwanza, cha kwanza walipanga kutibu mind au ufahamu wa watoto wao kwanza, ambao watakao wakuta duniani kipindi hiko. Lazima watibu fahamu zao, kwa sababu tangia Adamu aupoteze ufalme imepita miaka kadhaa duniani, shetani anautawala dunia, zikaanzishwa dini na madhehebu, zikaharibu akili za watu, zikapotosha ukweli wa maisha ya kifalme ambayo Adamu alikusudiwa. Falsafa nyingi zikaingia duniani, mitazamo mingi ikaingia duniani, uchafu wa kila namna ukaingia duniani, mafundisho potofu yakaingia mengi, mpaka mfalme Yesu anakuja anakuta kuna dini za Kisadukayo, Mafarisayo, zote zimejaa uongo mwingi. Hivi vitu vyote vimeharibu, vimedistort, vimeharibu akili za wanadamu, hata wale watoto ambao waliochaguliwa tangu kuka msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo sasa, ili waweze kupata ukweli ni lazima kwanza watibiwe mind zao, mitazamo yao ya yale matakataka ibadilishwe kwanza. Kwa hiyo cha kwanza walidili na kutibu mind za watoto wao. Cha pili ndio wakadili na kulipa gharama ya la kosa la uhaini ili kuwarejeshea ufalme. Kwa hiyo kabla hajakufa msalabani kwa ajili, hajanyongwa kwa ajili ya kurejesha ile kosa la uhaini, kwanza ilibidi kwanza watibu fahamu zao. Sasa tiba ya ufahamu ilifanyika kwa njia mbili. Umeona? Ilifanyika kwa njia mbili, na njia ya kwanza ambayo waliotumia kwa ajili ya kutibu mind za watoto wao, kwanza walimwandaa mtu anaitwa Yohana, kwa jina la Yohana Mbatizaji. Yohana aliandaliwa. Yohana alikuwa amezaliwa ni kama cousin, ni kama binamu na Yesu, akiwa binamu.
Aliandaliwa kwa kusudi Yohana ili kuja kumsaidia kumtangulia kuanza mfalme Yesu, kumtengenezea mazingira ya namna ambayo angefanya kazi. Kumbuka mfalme Yesu yeye ni Yahweh Elohim, lakini amevaa mwili tu wa kibinadamu. Yeye ndo aliumba mbingu na dunia. Amevaa tu mwili kuja kurejesha ufalme kwa watoto wake. Lakini Yohana alikuwa ni mwanadamu kwa asili, ni mtoto wa serikali ya mbinguni ambaye alidesainiwa hapa duniani. Kwa hiyo sasa, na hawa walikuwa ni kama mtu na binamu yake, sio kwa maana kwa kimwili. Kwa hiyo Yohana ndio alidesainiwa kuandaliwa kwanza, na Yohana aliandaliwa kwenda nyikani kwa muda mrefu, alitengenezwa, alipikwa na serikali ya mbinguni akiwa nyikani kule, anafundishwa namna ya nini cha kuanza. Na alichofundishwa cha kwanza, alifundishwa kwamba ya kuwa na missional statement moja kwamba ufalme umekwisha shuka sasa. Walikosea Biblia za chama cha Biblia na Biblia zingine za Kiswahili, lakini wakasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni tafsiri potofu, ndio maana imeleta mafundisho potofu. Yohana alipikwa kama mwalimu ambaye anakuja kufundisha ufalme kwa mara ya kwanza, na yeye alifundishwa pia kubatiza. Na ubatizo ni dhana ambayo sio dhana ya kidini kama vile watu wa dini wanavyofanya. Ubatizo sio dhana ya Kikristo, ni ubatizo ulikuwepo miaka mingi. Wenzetu wa Ibrania, Wayahudi wanaita tevila. Na tevila maanake ni kumzamisha mtu. Wenzetu wa Greek wanaita baptizo, baptizein. Unamzamisha mtu, ukishamzamisha kwenye maji, sasa akitoka pale, lengo hasa la ubatizo, Yohana alifanya ule ubatizo kwa sababu ilikuwa ni swala yani ubatizo ulitengenezwa katika mfungo wa kichuo kama kishule. Ilikuwa ni dhana ya kichuo. Yani zamani walikuwa kuna marabi, walimu walikuwa na mashule mbalimbali wanafundisha wanafunzi mbalimbali duniani. Kule Wayahudi walikuwa kuna marabi anakuwa na darasa lake. Sasa yale madarasa, ili uweze kumpa utambulisho mtoto wa wanafunzi wa chuo chako, ni lazima umzamishe kwenye maji. Ukimzamisha manake unamtoa mitazamo yote ya nyuma, manake atakubaliana na mitazamo mipya ulionayo yeye. Yani manake anapozamishwa anajisubmit kwa jina la mwalimu husika, to a certain master teacher. Kwa hiyo manake ameamini mitazamo, falsafa za yule mwalimu. Kwa hiyo akiziamini lazima azamishwe kisheria ili awe halali kwa yule mwalimu, kwa jina la yule mwalimu, kuonyesha kwamba kuanzia leo mimi nakuwa wa mtu wa mwalimu fulani, najisubmit to a certain master teacher. Sio elimu ya kidini hii, sio jambo la kidini, ni swala la kichuo. Ni utambulisho wa kichuo. Yani unapotaka kuingia kwenye elimu fulani lazima uzamishwe ili ujisubmit to a certain master teacher, unajikabidhi kwa mwalimu fulani. Sasa wengi walikuwa na Yohana aliandaliwa kuwabatiza watu ili watu wajikabidhi kwa falsafa zile ambazo aliandaliwa na serikali ya mbinguni. Wale serikali ya mbinguni ilimpa falsafa ya ufalme. Kwa hiyo wote walikuwa wanamwamini Yohana Mbatizaji waliingia kwenye zile falsafa ya ufalme. Kwa walikuwa wanabatiza ili wajisubmit wao wa Yohana kama mwalimu. Na ndio maana Mfalme Yesu kwa kuheshimu protokali naye akasema kwa sababu falsafa ya mbinguni tuliyoileta duniani ni ya ufalme, na Yohana anafundisha ufalme, mission statement moja, na mimi naomba kwa sababu mimi maarufu, na mimi naomba nijikabidhi kwenye falsafa hii. Naye akaamua kubatizwa, yani kujikabidhi kwa mwalimu Yohana, kwa maana kwamba naye anakubaliana na ile falsafa, school yake, ile shule yake, anakubaliana na ile falsafa yake, ile school of thought ya ufalme. Na ndio maana Yohana na Bwana Yesu alifundisha statement moja kwamba badilisheni mtazamo, kwa maana ufalme wa mbinguni umekwisha kufika. Na Mfalme Yesu alifundisha kitu kwa sababu wote walikuwa the same school of thought. Ndio maana naye akasema ngoja nijisubmit kwa school of thought, kwa sababu hii elimu ni moja na mimi, ngoja tujikabidhi kwenye shule, tuunganishe tuwe shule moja. Yohana alishtuka akasema wewe ni mkuu zaidi yangu, unawezaje mimi kuwa mwalimu wako? Akasema acha tufanye iwe hivyo kwa sasa, kwa sababu tuna share the same school of thought. Tutimize kanuni, sheria, hebu tujikabidhi kote, tuunganishe pamoja, tuwe the same school of thought. Kwa sababu Yohana angeendeleza, angeondoka, afu Mfalme Yesu angeendeleza ile school of thought, lakini alitembea tu kwa protokali za kibinadamu ili kuweza kuheshimu, lakini yeye alikuwa ni Yahweh Elohim. Kwa hiyo Yohana ndio aliyeweza kuanza na hiyo mission statement ya kwanza. Ukisoma katika ile Mathayo 3:2, Biblia ya chama cha Biblia imesema tubuni kwa maana ufalme mbinguni umekaribia. Lakini kwenye Kigiriki wanasema legon metanoete engiken galhe basleiaton ouranon. Anamaanisha kwamba Hebu badilisheni mtazamo. Neno tubu sio neno sahihi. Neno tubu Kiebrania wanaita neno shuvu, lakini Kigreek wametumia neno metanoia au metanoete. Neno meta manake above, zaidi ya, noia manake mind, yani mind yenu ipelekeni iwe nje ya mind ya kawaida. Badilisheni namna mnavyofikiri. Mlikuwa mnaamini dini, madhehebu, masaduki ya Kisadukayo, mitazamo mbalimbali. Hii acheni. Saizi ugeukeni nani? Nchi, geukeni ufalme. Rudini kwenye ufalme. Ufalme ndio tiba ya maisha, sio hivyo vikundi vya kihuni vya dini na madhehebu. Badilisheni mtazamo, acheni mitazamo ya kidini. Ndio maana toleo la ufalme tumezungumza kitu kizuri hapa. Inasema kwamba toleo la ufalme Mathayo 3:2 anasema badilisheni fikra au mtazamo wenu, kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Umefika kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya mbinguni imeshamtuma mmoja wao wenye nguvu wa tawala, Mfalme Yesu, kuja kurejesha ufalme. Mfalme anapofika kwenye sehemu fulani, maana yake ule ufalme upo mahali hapo. Maana yake tayari mbingu imefika wakati inaanza, imekubali sasa kuidhinisha rasmi kuja kurejesha ufalme. Mfalme Yesu sasa amefika, maana ufalme uko pale sasa, umekuja duniani. Wanakuja kwa ajili ya kufanya mchakato mzima wa kurejesha ufalme wao. Maana yake ufalme upo kwa sababu Mfalme Yesu tayari amerudi, amefika duniani. Mfalme wa mbinguni amekuja duniani kwa ajili ya kuja kurejesha ufalme. Kwa hiyo wakati ule ufalme uko pale pale. Anapokanyaga mfalme wa nchi, ufalme huo unakuwepo mahali hapo. Maana yake ufalme tayari umekwisha kufika. Ndio maana wametumia lugha, chama cha Biblia wametafsiri kidogo tofauti, lakini neno lile ni metanoia au metanoia, maana yake change the way you think, badilisheni mnavyofikiria. Mmekuwa kwa muda mrefu kwenye falsafa za Kifarisayo, Masadukayo, dini, madhehebu, vikundi vingi vya kifalsafa. Acheni hivyo, saizi geukeni habari ya nchi. Serikali ya kifalme pekee ndio tiba yenyewe, ndio inaweza kuwaletea maisha. Huyo alianza statement hiyo, alianza ni Yohana Mbatizaji, ndio alianza na hiyo falsafa, kwa sababu serikali ya mbinguni ilimwandaa kwa ajili ya kumtengenezea njia mfalme Yesu. Kwa hiyo walikuwa na the same school of thought. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji amefundisha badilisheni mtazamo. Unajua kwenye akili kunakuwa na matakataka mengine mengi. Sasa ili uweze kupata kitu kipya lazima utoe kile cha zamani ili vitu vipya viingie. Uwezi ukaingiza kitu kipya kama kuna kitu cha zamani, ni ngumu sana. Uwezi mvinyo mpya ukaweka kwenye kibuyu cha zamani, kiliba cha zamani, kitapasuka. Na ndio maana mtu yote ambaye mwenye mtazamo wa kidini hawezi kuelewa ufalme kama akiwa na mtazamo wa kidini. Ndio maana nawasihi wale raia wote wa ufalme, badilisheni mtazamo, acheni dini zenu zote, kama dini ya Kikristo, Kiislamu, Kibudha, sio madhehebu yenu, sio Mennonite, futeni yani vile vitu mlivyojifunza, futeni mpaka pale hakuna kitu. Sasa ndio mnaanza upya kwenye kingdom, hapo utaenda sawa. Lakini ukichanganya vitu viwili utapasuka kweli kweli, utachanganyikiwa, utakwenda unasema sasa tujifunze lipi? Utapasuka kwa sababu umechanganya mvinyo mpya na mvinyo ya kale. Mvinyo mpya ni elimu ya ufalme, ndio new vine, mvinyo mpya. Kiriba cha zamani ni dini. Sasa ukiweka hii utapasuka, na ndio maana watu wa dini wakisikia hii kitu watapasuka. Watu wa madhehebu ni raia wa ufalme peke yao ndio wanapaswa kuondoa ile mitazamo, waingie sasa mtazamo wa kiserikali wa kinchi ya ufalme wa mbinguni, ili iweze kutenda kazi kwenye maisha yao, wapate matokeo. Lakini statement hii alikuja pia kurudia mfalme Yesu pia katika Mathayo 4:17 anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, badilisheni fikra na mtazamo wenu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekwisha fika. Unaona kila alichokisema Yohana Mbatizaji na ndicho hiko hiko anachokirudia mfalme Yesu. Yohana Mbatizaji alitumwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Wote wana mission statement moja ya kimbingu kwamba ufalme umekwisha shuka. Na hiyo maanake wanajaribu kubadilisha mitazamo ya watu. Jamani, hebu badilisheni akili zenu. Na ndio maana na mimi nawatangazia watoto wote wa Yahweh Elohim dunia nzima sasa ile injili iliyokusudiwa ya mwisho kabisa baada ya manabii wa uongo, ile injili ya ufalme ambayo itakuja kuhubiriwa kuleta mwisho ndio imefika. Badilisheni, acheni na elimu zote, achana na elimu ya theolojia, achana na elimu ya kila namna ya Kikristo, ya Kiislamu, achana na elimu zote la ya ufalme, futa kila kitu, hebu rudi kwenye elimu ya ufalme. Utasikia maisha yako yakibadilika kwa namna ajabu. Utarudi kwenye ule utukufu, ile full weight, ujazo ule uliokusudiwa kimbingu, utaifanya, utaitawala dunia, dunia utaidhibiti, umaskini utaondoka, vurugu zote na uchafu wote dunia utaondoka, kwa sababu ufalme ndio tiba pekee ya ufalme hapa duniani. Kwa hiyo unaona Bwana Yesu anarudia the same mission statement ya kimission ile ambayo aliyokusudia. Kwa hiyo unaona plani ya kwanza walipanga kwanza kubadili, kutoa tiba ya mind ya ufahamu za watu kwamba badilisheni, ondoeni kwanza takataka zote.
Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu yote akitaka kuwa mwanafunzi wangu aachane na kila kitu, ili uweze kuwa mwanafunzi mfalme Yesu, kwa sababu Bwana Yesu ametutuma twende tukahubiri, tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maana tuwafundishe mitazamo ya kiufalme, habari njema za ufalme, ili tuwafanye wanafunzi wa Yesu. Huwezi ukawa mwanafunzi wa Yesu kama bado umeshikilia theology, elimu za Kikristo, mitazamo yako ya zamani. Wewe utachanganyikiwa, utaanza kuwa mbishi. Mtoto ambaye ameshikilia vitu vya zamani ataanza kuleta ubishi. Huyo hawezi kuwa mwanafunzi mzuri. Mwanafunzi mzuri ni yule anaachana na kila kitu, anajisubmit kwenye new school of thought, kwenye falsafa mpya za serikali ya mbinguni, ili waweze kukupa maisha, kwa sababu mfalme Yesu alikuja ili tuwe na maisha, sio uzima. Yohana 10:10 inasema I came so that they may have life. Nilikuja ili wawe na maisha. Sio uzima. Uzima umekosea Biblia, chama cha Biblia kusema uzima. Uzima ni kama vile umepona typhoid, sasa umekuwa na afya njema, ndio unaita uzima. Lakini life ni maisha. Maisha manake ni jumla ya kila kitu, kula kwako, kuvaa kwako, kuishi kwako kifalme, ile ndio inaitwa maisha. Na ndio mfalme Yesu alikuja ili tuwe na maisha ya kifalme, tutawale, tusiwe na shida yoyote, tule bata, tutawale kifalme. Na ndio iko ufalme umekusudia maisha, sio kuwa na vikundi vya kidini, vikundi vya madhehebu, vikundi vya kiuni. Hapana, ni kuwa na maisha. Mzee amekuja kuleta maisha, anasema nalikuja ili wawe na maisha. I came so that they may have life. Wawe na maisha. Anasema kisha wawe nao, sio wawe nao tele, wamekosea. Kiingereza wametumia neno have it in abundant, lakini Kigiriki wametumia neno zuri, anasema hivi, wametumia neno perison, ile tele wametumia neno perison. Perison manake wawe na kila kitu bila kupimiwa. Have everything beyond measure. Yani unga hutakiwi kupimiwa, sukari hutakiwi kupima dukani, yani unatakiwa vijae ndani. Yani mfalme hapimi unga. Bro and sister, brothers and sisters, mfalme hapimi unga. Mfalme haendi nenda kanunue kilo 2, nenda kanunue, hamna. Maisha ya kifalme yaliyokusudiwa hapa ni maisha ya bila kupimiwa, yani vitu unavichota kwenye ghala zako, na ndio ambayo ilikusudiwa maisha tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Wanadamu waishi maisha ya bila kupimiwa, bila kupimwa chochote, na ndicho ambacho mfalme Yesu amekuja kurejesha. Ile kazi ya msalaba inakuja kudhilika nyakati za mwisho, watu wanarudi kuwa na maisha bila kupimiwa, beyond measure, perison kwenye Kigreek. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba njia ya kwanza waliotumia kwanza kutibu fahamu za watu, na njia hii ya kwanza waliotumia kutibu fahamu za watu, ya kwanza waliamua kwanza kuambia watu wabadilishe mitazamo. Neno tubu sio neno sahihi. Neno tubu bali pale badilisheni mtazamo. Kiingereza wametumia neno repent. Hili neno nikilifafanua linaweza kutuchukulia muda, lakini neno badilisheni mtazamo ndio neno sahihi. Metanoia. Neno meta ni change au kwenda nje ya noia, manake ufahamu wako, kwenda nje ya mind yako. Sasa kile ulichokizoea achana nacho, rudi sasa kuamini habari ya serikali ya mbinguni. Ndio hasa kilichokusudiwa. Ndio maana toleo la ufalme la tulilo tafsiri linaelezea vizuri zaidi. Lakini plan B ambao waliofanya katika kubadilisha mind, waliamua pia kutoa taarifa yote sahihi, yani kweli juu ya ufalme wa Yahweh Elohim. Kwa hiyo waliamua pia kufundisha sasa, baada ya kuambia watu ili uweze kujifunza elimu ya ufalme, cha kwanza badilisha mtazamo. Ondoa mitazamo ya dini uliyojifunza, vyuo ulivyojisoma vya theolojia achana navyo. Bro, theolojia mimi nina PhD 5. Nimesoma, mimi ni profesa, nimekuwa profesa muda mrefu wa theology. Nimefundisha chuo cha Tyndale Marekani. Ni mkali wa theolojia, nimejifunza. Usifikiri labda mimi nimetokea wapi. Mimi ni mkali wa theolojia, ni mtaalamu wa mambo ya hermeneutics. Na PhD 5, na PhD ya theology, na PhD ya pure philosophy, na PhD ya Christian apologetics. Nimejifunza mambo ya divine, PhD ya divinity. Mimi ni mwanzilishi wa elimu inaitwa theology, na vitu vingi sana. Nimekuwa profesa muda mrefu, kwa hiyo naijua theology kuliko vile unavyofikiria. Lakini na mzee alikusudia kwanza kunifundisha matakataka haya, baadaye akaniambia achana na upumbavu huu, ili ukikutana na wataalamu wa theolojia wasije kuona hujapitia vitu hivi. Kwa hiyo achana na upumbavu, sasa geukia habari za ufalme. Kwa hiyo na mimi niliondoa takataka zote hizi, niliondoa kila kitu, Bwana akaanza kunipika kwa siri juu ya elimu hii ya ufalme. Kwa hiyo na wewe ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo ili uweze kuweza kujua ufalme, cha kwanza badilisha mtazamo kama vile ambavyo serikali ya mbinguni ilikusudia. Cha pili, sasa ndio uanze kujifunza elimu ya ufalme kwa upana sana. Elimu hii haifundishwi kwenye dini wala madhehebu wala vikundi vyote. Elimu hii inafundishwa na watoto waliokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Tayari tumeingia watoto kazini nyakati za mwisho kwa ajili ya kuleta ule mwisho. Ndio tuko kazini, tunaanza kufundisha elimu ya ufalme. Tunafundisha elimu hii watu wawe na maisha.
Na nakwambia ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 3 mpaka 10 dunia ita change, yani kila kitu kita change. Dunia itakuwa na ufalme mpana, dini na madhehebu zitasambaratika, vikundi vyote vya manabii, walimu wa uongo vitasambaratika, watu wataingia ndani ya kingdom na watoto halisi wataibuka wa serikali ya mbinguni, wataitawala dunia wakiwa na maisha, watarudi kwenye maisha yao yale ya kifalme na dunia itakuwa kama mbinguni. Utaona mwenyewe, na ndio itakuja kuleta mfalme Yesu atarudi, kwa sababu hii injili ndio inakuja kuleta utoshelevu wa ile kazi ya msalaba. Injili hii ndio inayotendea kazi ile kazi iliyofanyika msalabani. Kazi ya kurejesha ufalme ilikuwa kubwa ya mfalme Yesu, lakini kwenye dini watu wameifanya kazi imekuwa kama kitu kituko. Sasa sisi watoto tunaingia kwa habari njema ufalme, kuja sasa kudhihirisha ile kazi ya kurejesha ufalme. Yani ile kazi inakuja kutoshelezwa na elimu ya ufalme na watoto wake. Watoto wanakuja kudhihirisha maisha ya kifalme nyakati za mwisho, wanakuja kudhihirisha utoshelevu wa ile kazi. Watoto wanakuja kuwa na maisha, watu wanakuja kuleta maisha duniani ambayo maisha hayajakuwepo. Serikali za duniani Afrika, watu watapanda kimaisha. Serikali za Afrika zitakuwa na nguvu, utaona mwenyewe jinsi itakavyokuwa kupitia injili ya ufalme. Marais wa Afrika watapata power isiyo kawaida, uchumi wao utapanda kupitia serikali ya kifalme, kwa sababu injili ya ufalme ndio itakayoinua maisha. Kumbuka kabisa kwamba wa kwanza watakuwa mwisho. Sisi wa mwisho Afrika ndio tunakwenda sasa kuweza kuingia kwenye uchumi wa dunia, wa kuweza kufanya uchumi wa dunia kuwa uchumi wa tofauti sana. Hivi siongei kwa ushabiki, utavishuhudia ukiwa hai. Utaona vitu vitakavyo change dunia, namna ambavyo kundi la watoto watakavyoibadilisha dunia kwa namna kipekee, kwa sababu watu watatoka kwenye vikundi vya kidini wataingia kwa ajili ya kwenda kufanya. Sasa kuna wanasayansi walio raia ufalme, watagundua dawa za ukimwi, watagundua kila kitu kitakuwepo duniani, kwa sababu vitu vingi vimefichwa, kwa sababu kuna magugu wale watoto wa shetani wanapata maslahi, wanapata faida kupitia magonjwa. Kwa hiyo wanaficha madawa, wanaficha tiba. Raia wa ufalme wanakwenda kugundua vitu vya tofauti sana. Dunia inakwenda kutikisika, inakwenda kuweza kupata vitu vipya. Tiba za kila magonjwa zitakuwepo duniani. Utashangaa kila kitu tutakidhibiti tena duniani. Utaona, utashuhudia, kwa sababu ni kitu ambacho kinakwenda ndani ya miaka hii inakwenda kuibuka kitu kipya cha tofauti sana. Kwa hiyo utashangaa mwenyewe na utashangaa jinsi serikali ya mbinguni itakavyofanya kazi. Ile kazi ya msalaba itakwenda kudhihirika kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo mpango wa kurejesha ufalme waliamua kufanya kwa njia mbili. Ya kwanza kutibu mind za watu, na kutibu mind za watu za watoto wao kwanza. Na hii waliamua kuambia kwanza watu wabadilishe nini? Mitazamo, waweze kufanya metanoia, sio tubu, wafanye metanoia, wabadilishe mitazamo, waondoe kwanza, wafute kile kilichokuwepo walichokuwa nacho kwenye akili zao. Wakishafuta sasa, Bwana Yesu akaanza kuwa sasa anafundisha elimu ya nchi yake, anafundisha elimu ya uraia wa ufalme wake. Na mitume nao walikuja kufundisha elimu ya uraia, hawakufundisha mafundisho ya kidini. Dini inafundisha mafundisho yake ya kipengele kimoja kimoja, leo anafundisha kesho hiki. Ufalme ni elimu ambayo ina jumla. Nafikiri unaweza kuona jinsi gani mimi nimeanza episode ya kwanza naenda kwa mtiririko namna hii. Ndio ufalme unafundishwa. Elimu ya nchi haibadiliki. Ukimkuta raia mwingine wa ufalme yote atafundisha kama mimi, kwa sababu elimu ya nchi ni inafanana. Tanzania ukijifunza elimu ya nchi ya Tanzania ni moja tu. Tanzania ilipata mwaka uhuru mwaka 61, ni elimu haibadiliki. Tanzania rais wa kwanza ni Mwalimu Nyerere, ilipata ikaanza marais wangapi? Yaani mtiririko wake haubadiliki. Ukimkuta Mtanzania anafundisha Tanzania, wote watakuwa na kitu hiki kimoja. Dini zenyewe kila mmoja anakuwa na kitu chake. Hiki ndio maana watu wanavurugikiwa, hawana maisha, watu wanazidi kuwa maskini, wanapoteza ile truth, ile taarifa sahihi. Taarifa sahihi ya maisha yetu iko ndani ya elimu ya ufalme peke yake, elimu ambayo ina mtiririko, ina mlolongo halisi, inakupa kila kitu kinachofanana. Ukisikia mtu yote ambaye anafundisha raia ufalme, atakayefundisha ufalme hatafundisha kama mimi. Kwa hiyo yenyewe haifundishi vipengele vipengele hivi, sio miujiza, sijui kuwa mzaliwa wa kwanza, sio nini. Elimu ya ufalme haiko hivyo. Elimu inafundisha the power, inafundisha elimu ya serikali. Alafu serikali ukifundishwa yenyewe ndio inaanza kufix maisha ya watu automatically, kwa sababu ni kazi ya serikali ya mbinguni inapotenda kazi, ule mfumo ndio unaanza kurekebisha maisha ya watu duniani, inaanza kurekebisha uchumi yenyewe automatically. Mbingu inashuka, yani malaika wanatenda kazi, wanakuwa wako kazini, kila kitu kinajifix baada ya mtu kukaa kwenye yale matakwa, kwenye zile plani za kimbingu. Kwa hiyo cha kwanza, badilisha mtazamo, futa kila kitu. Ndio maana wale wote ambao wanataka kuniuliza maswali, cha kwanza futa, anza kujifunza, futa kila ulichojifunza mwanzo.
Anza kujifunza habari za ufalme kwa upana sana. Lakini cha pili, ukishabadilisha ile sasa, ukishabadilisha ile mitazamo, umefuta kila kitu, ndio unaanza kujifunza kuanzia mwanzo ufalme ulivyoanza, ulivyokusudiwa, watoto ni akina nani, kina nani wana sifa za watoto, kuna magugu na ngano kina nani, ufalme ulirejeshwaje, maisha ya ufalme yalikusudiwa yaweje, yafananaje. Watu wanaishi maisha ya Ukristo wanahitaji jina la Yesu. Hapana, tunaishi maisha ya ufalme ndani ya mfalme Yesu baba yetu, yeye akiwa mtawala. Hatutangazi jina la mfalme, tunatangaza jina la nchi. Ndio maana Mama Samia anatangaza nchi yake, atangazi jina lake. Maisha yako ndani ya nchi yako, ndani ya mtu. Huwezi kumfuata Mama Samia ukapata maisha, yeye ni mtu, ila maisha yako ndani ya nchi yake. Kwa hiyo atakukaribisha ule bata ndani ya maisha yake. Mfalme Yesu hivyo hivyo, ukianza kusema Yesu, ukaanza kuishia kwa Yesu, utaishia tu, haitakusaidia. Yeye anataka uingie, yeye ni mlango, uingie ndani ya nchi yake. Ule bata ukikuta kule ndio utakuta utukufu wa nchi yake. Maisha ya kula bata, maisha ya utele, maisha ya kutokula bila jasho, utele, utajiri, Commonwealth, kila kitu utakikuta ndani ya nchi hiyo. Kwa hiyo nakusihi sana, hebu jaribu kurudi katika akili zako za kawaida na achana na mitazamo ya kidini na madhehebu, kwa sababu yamekuharibia maisha muda mrefu na hujapata matokeo. Ujifunze kwenye ufalme tunatoleaje mfalme, namna ya kutoa kodi ya ufalme, namna ya kumtolea malimbuko ufalme, nani apewe malimbuko, nani apewe kodi. Ukipeleka kwenye vikundi vya kihuni hivi huwezi kubarikiwa. Ndio maana muda mrefu umetoa fungu lako la 10, lakini huona kabisa maisha yako ya duni, kwa sababu hujui protokali za nchi ya kifalme zina operate vipi. Sasa ndio maana hivyo vyote ndio vya kujifunza ndani ya ufalme. Kwa hiyo baada hiyo ni tu ni baada ya kuweza kutoa mitazamo ya kidini na madhehebu ndani ya fahamu zako. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo nimesema kabisa kwamba serikali ya mbinguni ilitumia njia mbili za kurejesha ufalme. Cha kwanza, walianza kwanza na kuambia watu wabadilishe mitazamo, wachane kwanza, wafute, kwa sababu mwanafunzi yote asipofuta alichokuwa nacho kule, akiingia nacho kile kitu alichokuwa nacho kule cha uongo, akaingiza na ukweli, hawezi kupata matokeo. Lazima afute uongo wote ili aingize ukweli tupu. Na ndio maana huwezi hata siku moja ukachukua mvinyo mpya ukaweka kwenye kibuyu cha zamani, lazima kibuyu kitapasuka. Wewe ukiwa na kichwa chako kina mitazamo ya dini na madhehebu, umejifunza vitu vingi vya ovyo ovyo, si kunena kwa lugha, si umejifunza si madhehebu, si kuna sabato, si umejifunza vitu gani, si ukija kwenye ufalme na hivyo vitu huwezi kutoboa, huwezi kuelewa. Futa kila kitu, yani futa ulivyojifunza nyuma, alafu ingia kwenye kingdom ukiwa tabula rasa, hujui kitu, then unaanza moja moja. Nataka nikwambie utaona kabisa ule utukufu wako, utakuwa na akili kuliko vile unafikiria. Ufahamu wangu nilionao sio kwa sababu nyingine, kwa sababu nilifuta uongo wote nikaingiza elimu ya ufalme peke yake. Ndani mwangu nimejaa kingdom mindset. Serikali ya mbinguni imenipa siri kubwa sana. Nina elimu hii kwa upana kuliko vile unavyofikiria. Na ndio maana usisite kunitafuta kupata vitabu vyangu, usisite kupata pia toleo la ufalme, katiba ya ufalme, na usisite pia kunitafuta kwenye namba yangu ya simu ili uweze kuweza kuniuliza vitu kwa unyenyekevu, kwa upana, uweze kujifunza habari za ufalme huu wa pekee, ufalme ambao umekusudiwa ili kuja kuleta maisha. Kwa hiyo naomba hili kila mmoja aweze kulielewa na ni jambo la muhimu sana. Sasa tunakuja sasa kwa upana kwa ajili ya kuweza kuja kwenye kipengele hiki cha namna ambavyo serikali ya mbinguni ilitumia kwa ajili ya kubadilisha mind za watu kupitia mafundisho ya ufalme. Kwanza nilisema kwamba mwanzo kwanza walianza kwanza ubadilishe mtazamo, maanake badilisha mtazamo. Ufalme umekwisha fika tayari huko duniani. Kwa wale ambao wamejifunza kwenye dini kwamba eti ufalme wa mbinguni umefika, kwamba wanafikiri watakwenda mbinguni, hayo ni mafundisho potofu. Ufalme huko umefika huko duniani. Ndio maana Bwana Yesu akamuuliza kwamba ufalme utakuja lini? Akamwambia ufalme hauji kwa kuchunguza, by observation. Ufalme uko ndani yenu, yani it's like now we operating. Serikali ya mbinguni inatenda kazi. Tayari gharama ya maisha ule ufalme Bwana Yesu alishalipa gharama ya kosa la uhaini, tumerejeshiwa tena ufalme hapa duniani. Watoto tunataka kutawala. Ni Warumi waliupoteza ufalme karne ya pili mpaka karne hii sasa hizi injili ya ufalme inakuja. Serikali ya mbinguni iliamua kwanza uanze uongo mwingi kwanza, utawale uanze uongo, waongo wa mwisho ni manabii wa uongo pamoja na walimu wa uongo, alafu baadaye baada ya watu kujaribu elimu zote duniani na kukosa kuwapa maisha, ndio inakuja elimu ambayo itawapa maisha, ndio elimu ya ufalme. Anasema injili hii ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni kote, na ndio wakati wenyewe umekwisha fika sasa. Sisi wale wa saa 11 ndio tumeingia kazini. Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana watu wakalielewa. Kwa hiyo lazima watu wabadilishe mtazamo. Ndio maana ukisoma hapa katika toleo la ufalme inasema Mathayo 3 inasamani Tunakuja hapa Bwana Yesu sasa, baada ya kusema badilisheni mtazamo, anaanza kufundisha habari za ufalme. Anatoa ile elimu halisi sasa kwa ajili ya kuweza, baada ya kubadilisha mtazamo sasa anaanza kuingiza kile kilichokusudiwa, mvinyo mpya hapa, ambayo elimu ya ufalme ambayo Bwana Yesu alianza katika Mathayo 4:23 inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu, kwa watu. Namna katika watu. Unaweza kuona hapa Mathayo 4:23 inasema hivi, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, amezunguka Galilaya yote, anasema hivi, akifundisha katika masinagogi yao, na wametenga hapa vitu viwili tofauti. Akifundisha katika masinagogi yao ni kitu kingine, na kuhubiri habari njema ya ufalme ni kitu kingine, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna ni kitu kingine. Ndio maana watu msichanganye hapa, watu wa dini msiojua ufalme msichanganye, walimu wa uongo msichanganye hapa. Kufundisha katika masinagogi yao na maana ni kitu tofauti, kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ni vitu tofauti. Kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna ni tofauti na habari njema ya ufalme. Sasa ikoje? Akifundisha katika masinagogi yao maana nini? Alikuwa akipita kwenye masinagogi yao kwa ajili ya kufundisha. Sio kwamba alifundisha kwa sababu ya uhalali wa kuwepo kwa masinagogi. Hapana. Mfalme Yesu alikuja, yeye ndo alikuja kuleta kweli. Alikuja kuleta neema na kweli. Musa alileta sheria, Torati. Alitumiwa na serikali mbinguni kuleta sheria, lakini yeye alikuja neema na kweli, alikuja kuleta tafsiri sahihi ya hizo sheria, right interpretation, right information about those laws, kuhusiana na hizo sheria. Yeye ndo amekuja kuleta tafsiri sahihi ya hizo sheria kwa sababu zilipotoshwa. Ndio maana anasema nimesikia ikisema hivi, mimi nawaambia. Mfalme anatoa tafsiri sahihi ya sheria zake. Kwa hiyo katika kuleta tafsiri alikuwa anaingia kwenye sinagogi ili kuweza kuondoa ule uongo ambao wamefundishana muda mrefu. Anafundisha, anawapa tafsiri mpya ya katiba ya ufalme wake, anawapa tafsiri mpya ya concept mbalimbali ambazo wao walikuwa wameamini kidini, anazibadilisha, anazileta sasa hizi concept zilikusudiwa ziwe za ufalme. Kwa alikuwa anaingia kwenye masinagogi yao kwa kusudi hilo. Lakini na kuhubiri habari njema, baada ya kuwasaisha, kuwapa taarifa sahihi juu ya kile walichokiamini tofauti na kile vile ilivyo, akaanza kuhubiri habari njema ya ufalme. Unaweza kuona inaitwa habari njema ya ufalme, ni habari njema ya nchi, sio kumhubiri Bwana Yesu. Yeye mwenyewe anahubiri habari ya nchi yake. Habari njema ya ufalme ni kwamba mfalme Yesu iko ni pana sana, ukipata vitabu na ninavyozidi kufundisha utaelewa. Lakini habari njema ya ufalme maana yake ni kwamba ufalme huu wakati wenye nguvu watatu yao Elohim walipoumba mbingu na dunia, walimweka mtoto wao Adam atawale, ikawa habari njema. Unaona, hii habari njema ikaenda baadaye, Adamu alipopoteza ufalme ikazaliwa habari mbaya ya ufalme, inaitwa Dusangelion. Ni habari mbaya ya ufalme wa mbinguni imetendeka. Mtoto wao ambaye alikuwa mtawala, walimpa kabidhi utawala wa kifalme duniani, ameupoteza ufalme na amekuwa mtumwa kwenye nchi yake yenyewe. Ni habari mbaya. Serikali mbinguni ikafanya mchakato wa kuja kurejesha ufalme, ikamrejeshea Adamu tena ufalme, na ndio sisi nyakati zetu mfalme Yesu miaka 2000 iliyopita alikuja kurejesha ufalme. Hiyo ndio inaitwa habari njema ya ufalme tena, kwamba mtoto yule ambaye alikuwa mtumwa baada ya kupinduliwa ufalme wake duniani, saizi baba yake wa serikali mbinguni imekuja kumrejeshea tena nini ufalme na kuitawala nini dunia. Ndio maana inaitwa Evangelion, habari njema ya ufalme inazaliwa hapo, kwa maana watoto jamii ya Adamu wanarejeshewa tena mamlaka ya kifalme kuitawala dunia, na ilishalipwa miaka 2000 iliyopita mpaka change imebaki. Ndio maana Bwana Yesu akasema imekwisha, tetelestai, maana yake imelipwa mpaka change imebaki, paid in full. Kwa hiyo unaweza kuona ufalme umerejeshwa. Kwa hiyo mfalme Yesu anatangaza sasa habari njema ya ufalme kwamba jamani, sasa watoto wote nimelipa gharama, tunarudi kuitawala dunia. Nendeni kila kichochoro cha dunia mkafundishe falsafa zetu, kwa sababu ufalme umekwisha fika sasa, tunarudi kuitawala dunia sasa. Maana dunia imekuwa chini ya mamlaka yetu, shetani amekwisha pinduliwa tena, sasa hivi tunatawala sisi. Hiyo ndio habari njema ya ufalme. Kwa hiyo sio habari za Yesu, ni habari njema ya ufalme. Anafundisha nchi yake hapa, anahubiri nchi yake. Na tatu anasema kuponya ugonjwa, ili kuwaonyesha nguvu ya serikali ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anaamua sasa kuponya magonjwa, udhaifu wa kila namna, manake anajaribu kuonyesha power ya serikali, jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo na nguvu. Unaanza kurudisha vitu vilivyoharibika. Mtu alikuwa mgonjwa anarudishwa kuwa kawaida. Hapa hafanyi miujiza. Lugha iliyotumika kwenye lugha ya Kigiriki ametumia neno dunamis. Dunamis maana yake ni nguvu ya inayosema kazi ya uweza wa kazi yenye uweza wa juu sana, ndio inaitwa dunamis. Kwa Bwana Yesu alikuwa anajaribu kurejesha vile vilivyoharibika.
Serikali inajaribu kurejesha kama vile ambavyo serikali za kidunia zinavyotengeneza barabara, zinatengeneza vitu vilivyoharibika, na ndio naye serikali ya mbinguni inarudisha vitu back to normal. Ndio maana hii haitwi miujiza. Kuumwa ndio muujiza, kukosa mtoto ndio muujiza, kwa sababu hiko kitu sio cha kawaida. Kwa sababu kwa asili mwanadamu hatakiwi kuumwa. Akiumwa maana ndio kitu cha ajabu hiko. Kwa hiyo kitu cha ajabu ambacho kuumwa kinarudishwa back to normal. Serikali ya mbinguni inatumia nguvu ya kurejesha back to normal. Ndio maana watu wengi wanatishia watu miujiza, njoo ni miujiza. Huo ni ufinyu tu. Sisi serikali ya mbinguni hizi ni kazi ndogo sana za kiserikali. Ndio maana Bwana Yesu anawaambia msimwambie mtoto wala msimtangazie mtu. Alikuwa hakuruhusu miujiza yake tangazwe, kwa sababu hizo watu watastick kwenye hiko, alafu wataacha kitu chenyewe kinacholeta hiyo, kinacholeta hizo kazi. Wadili na kingdom, serikali ndio inaleta hivyo vitu. Sasa ndio maana hakuruhusu watu watangaze. Ukae kimya, aliwaambia msimwambie mtu yote, kwa sababu watu watapoteza focus. Kwa sababu hiko ni kitu kidogo sana kuponya wagonjwa, kufufuliwa wafu ni kitu kidogo sana kwenye ufalme. Hiyo ni kazi ndogo ya serikali ya ufalme. Hii maana yake inadhihirisha demonstration of kingdom power of government. Yani ina udhihirisho wa serikali ya ufalme, maana yake inarudisha vitu back to normal. Kwa hiyo vitu vinavyorudishwa kawaida hatuiti miujiza. Ndio maana watu hawataki kushabikia, kushangilia, kutafuta, hapana. Sasa ufalme huu tunaohubiri sisi, yani utakao kuja sasa ndio utaona vitu vya tofauti, yani utaona vitu vitakavyofanyika. Hivi ambavyo umevisikia kwa watu ambao umesikia wakifanya, sasa serikali ya ufalme sasa hizi vinakwenda kufanyika vitu mpaka utaogopa. Lakini vyenyewe sisi hatutavitangaza. Vitu vinarudishwa back to normal. Yani serikali ya mbinguni inafanya kazi, tunatembea na focus ya kingdom, watu wafuate kiini kingdom ili wapate hayo marupurupu ya kazi za serikali zinazofanyika, dunamis, power of the government. Kwa hiyo Bwana Yesu anadhihirisha nguvu ya serikali ya ufalme kwa kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Hivi tofauti. Ndio maana ukisikia mtu anakwambia njoo uponye magonjwa, njoo viwete atatembea, huyo ni hajielewi, ni mtu hajielewi, ni mtu wa kidini, ni mshamba na ufalme, hajui kitu. Sisi hatutangazi hivyo vitu, hivyo vitu vinatendeka na serikali, ni vitu vidogo sana kwetu sisi. Kitu kikubwa zaidi ni maisha ya ufalme. Unaona hivi vitu vya magonjwa, ndio maana huwezi kusikia mimi natangaza. Kuna vitu vikubwa vinafanyika kupitia mimi. Kuna mama mmoja alikuja, aliota usiku ameng'atwa na nyoka. Vitu vingi sijavitangaza. Nilitumia muda mfupi tu nikairuhusu serikali kwa jina la Mfalme Yesu Kristo. Alikuwa na vitu vinatembea ndani ya sekunde tu vile vitu viliacha, na yule mama alikuwa na bleed muda mrefu sana, akakatika kubleed muda huo huo, na alishangaa sana. Hatutumii nguvu sisi raia ufalme kurekebisha hali za zilizo magonjwa, ulemavu. Hatutumii nguvu, ni mamlaka ya kazi ya serikali inarekebisha, kudhihirisha hii nguvu ya kiserikali. Na ndio maana mikutano ambayo tutakuja kufanya semina, utashuhudia serikali itakavyoshuka na kufanya vitu, utashangaa. Lakini utaona tukiweka kwenye television watu wakishuhudia. Hatutaki watu washuhudie, sisi tunataka watu wapate maisha, waelewe namna serikali inavyotenda kazi ili wasipoteze focus, kwa sababu focus ya mzee wa mbinguni ni kingdom, sio miujiza. Miujiza ni kazi ndogo za kiserikali ambazo zenyewe zinatendeka tu, ila focus yetu ni kingdom. Ndio maana Mfalme Yesu alikuwa na focus zaidi na ufalme wake, kwa sababu ufalme ndio unaoleta matokeo ya kila kitu, sio kitu kingine. Hiki ndio cha kushika, ndio kiini zaidi. Kwa hiyo Mfalme Yesu alitenganisha kati ya kufundisha katika masunagogi, akatenganisha na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa wa kila namna. Unaona, kwa hivi vitu ni vitu ambavyo ni vinaenda tofauti kabisa na vinaenda tofauti kabisa, ni vitu tofauti. Kwa hiyo ukimsikia mtu anahubiri habari miujiza, njoo kuna miujiza, huyu haelewi, sio raia ufalme. Raia ufalme si hatutangazi, sisi tunatangaza nchi. Ukiingia ndani ya nchi ndio utakutana na kila kitu, utakutana na maisha, utajiri, bata, utakutana na bata kama lote, yani utakutana na uponyaji kama wote. Yani sio ule wa kugusagusa ule, sio ule wa kuangusha watu, yani vitu yani utaona vinaachia venyewe, vinaogopa serikali, kwa sababu ufalme wa giza unaogopa wenyewe serikali ya kifalme, haogopi watu wa kidini, wenyewe hawaogopi. Kwa hiyo hao wanatumia tu jina la Yesu lakini hawana ufalme, wanatumia tu jina la mfalme. Lakini sasa vipi ukiingia ndani ya ufalme sasa ile kingdom nzima ikakufunika? Ni hatari. It's gonna be hot, itakuwa ni hatari, itakuwa moto. Ndio maana jifunze sana habari njema ya ufalme. Sasa muda wetu naona tumebakiza dakika 5 ili kumaliza episode yetu hii ya 10. Naomba tu kwanza kwa haraka haraka nisifundishe vitu vipya. Episode inayofuata nitafundisha kwa nini habari njema ya ufalme ilikuwa imelenga sana watu maskini. Nasema maskini wanahubiriwa habari njema, nitakufunulia siri kubwa. Nitakufunulia siri hiyo, lakini nitakufafanulia kwa nini Yohana Mbatizaji Alikuwa amesita kusema je, ndio yeye au Yesu Kristo ndio Masia au kuna mwingine. Nitakupa kuna kitu kwa nini Yohana Mbatizaji alisita, lakini pia nitakufafanulia kwa upana namna alivyokuwa mafundisho yake yote ya ufalme yalivyokusudia na yalivyolenga, hadi jinsi alivyokuwa anaifafanua nchi yake kwa kupitia parable. Parable ni grammar zilizokuwa zinatumika, ni fasihi za zamani kwa lugha ya Kiebrania. Waebrania wenzetu wanazo katika lugha yao. Ni hadithi fupi lakini imelenga zaidi sana kuwaficha baadhi ya watu, kwa sababu injili ilikusudiwa kwa ajili ya watoto wake pia. Injili inahubiriwa duniani kote kwa kila mtu, lakini watu wanaojua habari za nchi ni watoto pekee wanajua kupitia Roho Mtakatifu kwa ndani, ndio wanarudi na kuweza kuingia kwenye nchi yao na kuielewa nchi yao na kuanza maisha moja kwa moja, kwa sababu wale watoto ndio walijaliwa kujua siri za ufalme. Lakini inahubiriwa kwa kila mtu, ila wengine wale hawatapata ile password kwa sababu waliwekea password. Nitafafanua kwa nini waliwekea password. Nitafafanulia vitu kwa upana sana ambavyo hajapata katika episode inayokuja. Naomba usikose episode ya 11 au sehemu ya 11. Nitafafanua vitu ambavyo hujapata kuvisikia. Kwa hiyo naomba ufuatilie kwa upana sana. Na wale ambao mara ya kwanza kufuatilia vipindi hivi, tafadhali usikose kufuatilia YouTube. Utakuta kipindi hiki Tofauti ya Dini na Ufalme, andika Tofauti ya Dini na Ufalme kwenye account ya Star TV. Moja kwa moja atakuja mfululizo wa masomo wa episode zote kuanzia ya kwanza mpaka episode ya 10. Na wiki ijayo tunaingia tena episode ya 11, Tofauti ya Dini na Ufalme, ili uweze kuelewa ufalme vizuri. Na baadaye nitakuja kufafanua namna ambavyo ufalme ulivyorejeshwa kwa kazi ya msalaba. Nitaelezea kazi ya msalaba, nimetengea muda maalum kwa sababu ni kazi ina siri nzito, watu wengi hawaelewi namna kilichofanyika. Ndio maana ninaweka kwenye episode nyingine nitatumia kwa ajili ya kuelezea tu kazi iliyofanyika, jinsi baba yao mfalme Elohim Yesu alivyorejesha ule ufalme kwa watoto wake. Lile kosa la uhaini ilikuwaje alipokuwa msalabani? Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini kule aliposhuka ilikuwaje? Yaani nitakuelezea kwa mtazamo wa kifalme. Dini zimepotosha, ndio maana watu wamechanganyikiwa. Naomba usikose episodes zinafuata. Episodes zinakuja ni episode ya 11. Sasa kwa kukusaidia tu ili uweze kuelewa ufalme huu kwa upana, lazima utatafuta pia vitabu vyangu ambavyo vinafundisha habari za ufalme. Nataka upate maarifa. Vitabu hivi vya msingi viko vingi, lakini vitabu sita, package ya vitabu sita itatoa ufafanuzi kwa upana sana. Utatumia namba yangu ya simu ili kuweza kupata vitabu hivi. Lakini pia usikose Katiba ya Ufalme, toleo la Ufalme ambalo limetafsiriwa kwa usahihi zaidi, litakusaidia sana kupata tafsiri sahihi. Lakini vitabu hivi na katiba hii ya ufalme utavipata kwa kunipigia mimi. Vinapatikana kwangu, havipo bookshop yote. Nipigie mimi, utavipata utanipigia kwa namba ifuatayo: 0762 60 94 68. Nitataja namba moja moja: 0762 60 94 68. Ukinipigia moja kwa moja kwa namba hii, basi utaweza kupata vitabu vyote, na kama utakuwa na maswali utaniuliza, na kama utahitaji katiba ya ufalme pia utatumiwa popote utakapofika. Kuna watu kutoka Marekani wametumiwa katiba ya ufalme, wametumiwa pia toleo la ufalme, wametumiwa pia vitabu package. Nataka nikwambie hatari, kuna bwana mmoja kutoka Marekani yani kwa kulipia tu amelipa mpaka, yani kwa vitabu 6 amelipa, kwa vitabu 20 vya ufalme amejaribu kutoa sadaka yake kushukuru yani amesoma mpaka amechanganyikiwa, amesema jamani, hiki kitu ni hatari, kimempa maisha mpaka siku moja akaamua akasema mimi bora nivilipie kwa shilingi milioni 1. Amelipia milioni 1 vitabu 20 tu, ambavyo vitabu vya thamani ya karibu 200,000. So jinsi angalau watu wanavyopata maisha, wanaona ni kitu gani tukitoa kwa ajili ya kupata maisha. Nataka nikwambie hii injili ya ufalme ni adimu, injili ambayo inakuja nyakati za mwisho. Injili haijawahi kuhubiriwa popote, ni elimu geni, ilihubiriwa karne ya kwanza na Mfalme Yesu na wanafunzi wake, imekuja nyakati za mwisho. Hii ndio itakuja kuleta mwisho, itasambaa dunia nzima, itakuja kuitabomoa kila kitu na kuletea watu maisha. Naomba usikose tafadhali kupata vitabu hivi. Na pia kama utahitaji maswali, lakini pia kama utahitaji pia kuunganishwa kwenye group la WhatsApp tujifunze elimu ya ufalme kupitia Zoom meeting, namba utatumia ifuatayo. Namba yangu nipigie moja kwa moja 0762 60 94 68. Narudia tena mara ya mwisho 0762 60 94 68, ili uweze kupata kila kitu. Lakini pia unaweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii, kwanza ukaanza na akaunti ya Star TV ili uweze kupata episode zote sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya 10. Lakini pia unaweza kwenda kwenye uka Google Dr. Gordon Gunewe, Kwenye YouTube pia ukakuta kuna mafundisho ya ufalme, lakini pia uka Google muulize Dr. Godwin Mnewe, utakuta vitu vinakuja, mafundisho mbalimbali ya ufalme yatakusaidia sana kwa ajili ya kukujenga na najua hutabaki kama ulivyo. Naomba nikushukuru sana, muda wetu umefika mwisho, na naomba usikose episode inayofuata. Namba yangu kama nilivyosema ni 0762 60 94 94 68. Na vitabu vyote unavipata kupitia mimi, havipo bookshop yote, unavipata kwa kunipigia na utatumiwa popote pale ulipo. Naomba usikose kwenye episode inayofuata ya 11. Naomba serikali ya mbinguni ikubariki sana. Asante.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.